This is how jealousy looks like. Ananiambia Nyako ako sijui number 2 daily rank. Hapa hata ni kama tuna argue. Sijui 26. Yaani ameona hizo coins kabisa, nikamwambia ako number 2 Nyachiedha. Akaniambia hawezi fika number 1. Mboka, nikamwambia mboka imeiva. Sasa hapa unaona hata yani hataki hata afike number 1, inamuuma. Guys, this is how jealousy looks like. This is how jealousy inakaa. Yani hataki, unaona ati she is lying to people. Hawezi fika hiyo number 1. She's just lying to people. Hapa alinipigia simu akaniambia tufanye aje. Hata I think hapa ndiye aliniamsha kama tumelala, nikamwambia mzee umeamsha mzee. Nikamwambia umeamsha mzee wangu kama tunangorota. Akaniambia Nyachiedha amelala na hizi coins. Nikufe ama? This is how jealousness looks like. And that's why I walked away from you. The end of the last conversation, you shared a life. I didn't come to join your life. Nili exit juu nilijua I was going back to school and back to work. Enda kwa Shooting Star uangalie ukiconfess venye mzungu wako amekuloesha 24/7 in the house. Huwezi toka nje, hataki utoke. Amekuloesha into a bitter housewife. See you. Wewe unaweza kuniaddress wewe? Kitambo mavi yako ifike pale Germany kwa sewage wewe upate passport. Ulipe tax. Kitambo hata
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mpaka kichwa kikakaa.
Hebu endeni muangalie kwa Shooting Star mali ameanika na mali amesimama kemia na kuna kichwa imekaa rugby ama amepigwa. Wewe unaweza kuwa amepigwa na mgonjwa. Haya guys, let's tap hapa una chambo na kuna hasira hapa. Hey! Huyu mama amenizoea guys. Eke sanake umenizoea guys, you can't be open live. Unanitukana mtu unanitukana. Ukireplywa unafungua ingine. Imagine these people, they are obsessed. Wamekuwa wakinitusi. Motherfucker.
Ati anaitwa nani?
Eke sanake. Ege sanake ki. Genug is genug. Es ist genug. It's enough. Guys, Miss J explode by the way. I don't like this playing victim. You keep insulting me. You keep every time unataja watoto wangu, unataja Karina. Karina alikula nini yako by the way? You are always on Karina. What is the problem with my children? Umesema children. Children.
Problem ni anatakaga mtoto wa kike na wivu na mtoto wako wa kike. Si ndio maana akawa analala na mtoto wa mzee wa kwanza mtombe ili apate mtoto wa kike.
Hata ashainiambia Pesh, niko na wivu na mama yoyote mwenye ako na mtoto wa kike. Niko na wivu na mama yote mwenye ako na mtoto wa kike. Hiyo nayo ashaniambia. Hiyo ashaniambia kitambo. Yes.
Ich will mit ihm
Alikwambiaje Pesh?
Wait.
Irgendwie.
Was?
Kannst du kurz Papa anrufen? Ich will mit ihm kurz reden.
But you have phone for Papa. Wait a bit.
Nein,
Hemu aje arudie hapo ni capture. Weapon. Mimi najiokotea ma weapon tu hapa. Najiokotea masilaha. Wewe Jibak wewe utakoma kubuli watu na utakoma wivu na utapambana na hali yako. Unasikia? Ati alikwambiaje Pesh kuhusu mtoto wa kike wako?
Ashaniambia hata Pesh niko na wivu na mama yoyote mwenye ako na mtoto wa kike. Hiyo nayo si, hiyo hata si news. Hiyo kitu ashaniambia. But it's okay, like unajua I don't find it like inategemea na wivu yenyewe, but yeye anakuanga na wivu na mama mwenye amezaa mtoto wa kisichana. So I feel ndo maana ananitukananga saa yote. Juu alisema juzi Melanie ananyonya dildo. Unaona? So I understand her pain. I understand her bitterness. And that's what asisitizie hapo. That is something aliniambia already. You know, she confessed it. Na ndio maana nawatakingi all the time. Karina, Karina. Ulipoleta mamangu na ID yake wewe, ulikuwa unataka nikupigie makofi? Nilianika mamako na masufuria, hata sitamweka tena. Juu iliisha. Wewe, wewe. Thank you Ayana. Ayana. Dankeschön. Unaona hiyo ndege ime nini? Imeniambia nichukue niende huko Kenya. Niende Kisii nikakunye. Umeona hiyo ndege imefly hapa? Ama hujaiona?
Inaniambia niende Kisii nikakunye kwa ile choo yenye tulijenga. Unaniambia nini? Mamako alikuwa anakunya kwa jua la wewe anarusha mavi huko. Mamako saizi anakunya kwa choo hata si off TikTok. Unatuambia nini wewe? What are you telling us? Let's power tap guys. Hapa ni mosmos. Hapa hakuna hasira, ni mosmos. Na hata sipendi live yenye sina sura. Eh? Napenda vizuri nikikutandika nikiwa na sura vizuri yani unakuangalia with my confidence. Me, I don't need to drink. Huyu ni mtu ananipigia simu. Ii, Pesh. Naomba ni nini? Bakli. Bakli ananijibisha, ameniambia. Ngoja nitafute hiyo clip, hiyo nitafute hiyo nini evidence. Juu niko na kila kitu by the way. Bakli amenipigia, ameniambia kama anafikiria ati mimi ni bwana wake. Ati mtoto anakuuliza unafikiria mimi ni bwanako? Like mpaka kampeleka therapy. Wakaambiwa sijui ni teenager, sijui ni hormone imbalance. Wewe nitakuexpose, wewe nikwambia nikitengeneza hiyo simu upotee kwa TikTok. Nikitengeneza hiyo simu upotee TikTok. Juu hata the word tasa iko hapo ile ya mikebe. You don't know me very well. I will not let anybody. Hmm? Ayana. Hmm? Thank you Ayana. Ngoja niweke nini? I? Ah, sipendi hii. Wacha nirudishe yenye ilikuwa, sipendi hii. Hmm? Thank you, thank you.
Ayana, asante. Haionekani vizuri. Eka jieke ile grid nyingine. Gusa hapo juu alafu uguse ile ya watu wa 9 alafu jieke mkubwa. Hiyo ndio itatokea poa.
I think so.
Guze watu wa 9. Tuweke vidude ehe, alafu sasa jieke mkubwa.
Guys, mi sipendi kunini.
Expand.
Hata hiyo pia si mbaya. Hiyo pia inaonekana but sikutaka hii. But anyway. Thank you Ayana so much. Hey guys, let's power tap. I want
Hii haionyeshi comments. Pesh, tulia. Hii haionyeshi kitu ambacho
Sasa ndio mmeanza kutuma request juu mmeona gifts. Amtumangi request.
Ina interfere na kitu una expose. Hatuwezi kusoma manake comments zinafinika. Kama unanisikia, comments zinafinika ile kitu na expose. Weka ile nyingine upatie nafasi ya comments. Weke watu wa 9 alafu ujeke mkubwa ili comments zisomeke. Kama unanisikia, hapa comments zinaziba.
Ngoja.
Yani comments
Ati saa hizi ndio mmeanza kutuma request juu mmeona Ayana anatuchafua hapa.
Aya, sasa jiweke wewe mkubwa.
Ngoja.
Wewe tu. Just expand you.
Unasema ya 8 ama ya 6, ya 5?
Hii ya 9, unaona tuko kwa 9. Sasa enda pale fanye kile kio kikubwa, kuna box sasa expand wewe. Just expand you.
Okay.
Nei, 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 nei.
Hata ni moderator anafanya hii kazi, mimi hata sijui. Ngoja kidogo.
Nei, basi moderator akifanya no wonder hawezi, manake si moderator afanye, the host has to expand herself. Weke ya 9, maana hii tuko wachache sasa inaonekana vizuri, lakini ukiongeza tu mtu, wewe host ndio inabidi una operate, si moderator. Una operate, unajeka ya 9 alafu unajiexpand wewe as a host hivyo sasa. Na kufunza tu juu pia mimi unajua ni live goer, so unajua hizi vitu.
Haki nakataa wewe.
Eka Pesh, please nakuomba eka ya 9 wewe mwenyewe moderator please, tuache kumsumbua please, I beg. Wacha nimfunze tu kitu. Weka ya 9 Pesh.
Haya, ngoja, hii ndio ya 9. But
okay, ukishaeka ya 9 Pesh mwenyewe host, g expand host. G expand.
Karibu ni watoe nyote.
G hiyo. Exactly, you see, simple.
Hapo, danke schön Sianam, yeah. Sasa let's power tap guys. Kila mtu tap tap tufike 50K taps. Sina haraka, expose ni nyingi zinakuja. So tufike 50K taps. Juu alisema kwanza nionyeshe evidence kama Alisengenya best yake mmoja. Any. Kwanza mimi ashainiambia hata Kemi na Mikebe they don't even belong in team accountability. Ni platform tu ndio hawana. Na nitaweka evidence. Si mimi ni mama na evidence. Kemi na Mikebe ameniambia show me any evidence mahali na nini watu sijui nini. Nitakuletea mpaka mahali umeniambia best yako amepigwa na bwanako yule Koko. Yani do not dare me because hizo vitu zote nisha wewe unasengenya kama best zako. Nani ajui? Ni nimekuuliza nani ajui? Na wewe ndio ulifanya Mikebe kwanza ile siku Mikebe ameenda Kenya. Ndio umefanya Mikebe akakasirika akaondoka, amerudi juu jana after umemdanganya ati nilienda kutoa picha yake na bwanake sijui linked. See your life. See your life wewe. Shame on you. Kwa mic nakuja.
Haya sawa jamanini, dunia mzima ya 330 people, mnakumbuka nikiwaambia jana Jbak kazi yake kusengenya marafiki, Jbak kazi yake kuwekelea watu mizigo ya familia yake. Si Pesh sahii amekuja ku expose kati yake na Jbak, inbox yake na Jbak, Jbak akimlalamikia kuhusu mtoto wake Jaluka akijikatakata na akichukua mihadarati yeye na girlfriend wake. Hiyo hata mimi sijui. Kwa hiyo kuna uwezekano kuwa pia ulimlilia Pesh na usinililie, maanake hiyo ya Jaluka mimi sijui. Kitu najua Jaluka alikuwa akikuita black nigger na naita watoto wako hao weusi ma black niggers, na akoshi jikoni, ulikuwa unateta huo mtoto akoshi jikoni, anakuja yuala ya chakula ziko kote kote, akoshi mali kokote. Huo Jaluka, huyo Jaluka ambaye mlikuwa mnasema ako kwa foster home. Kama wewe ni mama mzuri sana na huo baba ni baba mzuri, mbona mtoto yuko kwa foster home? Mbona mtoto yuko kwa foster home? Kumbe wewe unavo project hapa vitu ndivyo vinakufanyikia wewe. Mimi nakwambia Jeibaki, msichana amekuja akiwa mkubwa kabla afikishe miaka 18, upo. Ni kamwili tu anako kadogo, kabla afikishe miaka 18. Kwa hiyo kabla afikishe miaka 18 alikuwa 17, 17 unusu upo. Akiwa 14 mi sikuwa na makaratasi, nilikuwa UK. Upo. Nilikuwa United Kingdom bila makaratasi. So hakuna vile mtu ana makaratasi anaweza leta mtoto.
Na Nimekuambia uexplainie watu hii picha nani alikuvunja mguu. Uexplainie watu nani alikuvunja mguu kwa hii picha, na nimenyamaza. Si unajua mimi naendanga na evidence. Umesikia? Umesikia wewe? Uingie live uexplainie watu nani alikuvunja mguu ukaenda kufanya operation. Nikikwambia niwache na amani wewe usikii wewe. Nikikwambia niwache na amani usikii kabisa wewe. You don't want to lie. You don't want to hear. Diana anakwambianga leave Pesh alone. Wachana na huyo msichana kutajangi. Muache na amani. Leave me alone. Hautawahi sikia nikikutaja unless nione tu maybe michango michango hivi tu, ile tu naongea normal conversation bila matusi. Otherwise leave me alone because I don't mention you. Sijui kama uelewi. Ni kizungu uelewi ama ni Kiswahili uelewi. I only reply. You poke me every time. Now when you realize Kapunye ameepa platform yako, that is the time you start and then they come back. Ukweli urongo guys? Nani ameobserve? Watu si wajinga bwana wewe. People are so smart. Mimi nimefanya mpaka literature.
Peshi, picha ni hii picha hapa juu ni ya nani?
Hapa hiyo ni emoji. Hapa nisengenya best yake, best. Remember Coco. By the way, she's going through a lot. Bwana alimpiga makofi, bla bla. Hapo hapo akanipigia simu. Na ananiambia ni best yake, ameniambia bring any evidence. Nasengenya best yangu. Bring. Ameniambia mpaka nilele, hata sijui kama nimechukua. Hapa namwambia I can't, hapo nimemwambia Kiza, hapo nimemwambia I can't imagine Melanie akiniletea.
Ehe, friend yake mgani, best yake mgani? Pesh, kama unasikia tuambie best yake mgani. Remember Coco. Coco story.
J-Back mama, hata sikujua Pesha na mengi hivi. Ulalipea nyako shati ya accountability. Koko ulalipea nyako shati ya accountability. Ni tatu. Koko. Eh? Niliwaambia Pesh ana mengi ambayo mimi sina. Niliwaambia ule mwanamke walishikana ukaribu na Pesh Msau. Aibu, kisha ukaja ukamleta mamake Pesh Msau hapa ndani. Hatumjui mamako, afadhali uko huko YouTube. Yo zurura zurura huko akiuza suruari. Mama Pesha yuko private family, unakuja unaleta mama ya Pesh hapa. Kisha unasema utusi watoto. Na unatusi watoto left, right, center. Sio kwa staila hiyo. Na bado angalia sasa aibu yako inavyotolewa ukisengenya marafiki wako. Huu ni rafiki yako amsengenya kwa Pesh. Huyu hapa ni rafiki yako wamsengenya kwa Pesh. Huna aibu. Shika adabu yako na adabu yako ikushike. Huna aibu kabisa. Na bado hakuna cha kusema Kemi, eti waambie leo ndio siku ya mwisho, jana ndio. Hapana, J-Back. Hapa ni kubweka kubweka. Hapa ni kupelekana paka kaburini upo. Hapa ni matusi kwa matusi. Hapa ni utusi watoto. Ama maneno ulizungumza jana, we maneno yako ya jamaa pia kila siku. Angalia Pesha amekuja na zingine. We mbona ukuji na maneno ya watu mapya? We ni yale yale. We mwenyewe ndo umetuchokonoa. Mi Pesha ananinusha asubuhi, ananiambia umetoka kutukanwa na J-Back. Kwa mimi hata sikukumbukaji mpaka na kusifu kwa FYP. Mkosa fadhila wewe, mwana hizaya usiyejua vibaya wewe J-Back.
We poleni, mimi wasiharakishwi. Ni mtoto wangu alikuwa anataka food, so nilikuwa nampakulia. My family number one. Mmefika wapi?
Tumefika. Nilikuwa nasema ameshia vitu vingi na kila siku vitu vipya vinatoka.
Yeah. Ameshia, unaona hapa nimemwambia I can't imagine Melanie akiniletea dem hapa. Hapo amenikola kaniambia msichana wake sijui ni lele na ameniambia nisijaribu kuambia mtu, amesengenya kila mtu, mara sijui Kemi anaosha mikundu, sijui na yani amenisengenyeshea, amesengenyeshea mabeste zake. Ndio maana nika zip. Nikajua huyo hata sitamwambia anything personal life yangu. Mara mzee ndio huyo na kreti za pombe. Pesh nifanye nini? Wacha nikimbie Denmark kwa sistangu. Akatoe stress huko. Uko hapo unataka kujifanya standard like leave me alone. Leave me alone. Kama hauna content, wacha kufungua tu live all of a sudden. Ushaanza kuniongelea na mimi sikutaji. Because you want Kapunya to come to babysit you, akuweke, akunini pale, because Kapunya hata alikuwa amepotea by the way. Ama mja notice Kenya anafanyia watu, Kenya ananifanyia. Alafu unafungua live una play victim like mimi ndio nimeanza na mama sita. Au kukesha wewe ukitukana mamake mama sita na mtoto wake kuchukuliwa na una evidence wewe. Sijui amempiga, sijui anamkataa. Na venye tumekujibu jana unakuja kulia na nguvu unajifanya sijui wewe ndio sijui know everything. Mimi nitakupanga wewe, hata sijakupanga. Ningekuwa peke yangu kwa hii platform bila mtu hapa, hata niko na heshima, nikiwa na sura na kupanga vizuri. I'm very bad by the way, but I'm so good if you leave me alone. But I'm a devil if you keep poking me, and I come at my own time. I come at my own time. I can even leave you for a good month. Unitukane, but when I come back, Na utakimbia. Yukabeth. Yukabeth apambane na hali ya kwake ya kukula yogurt ya wagonjwa. Mtu ndio huyo. Kwani nyinyi guys, like seriously, how can you even sit and talk about, unasikia watu kusema, unasikia kusema au kupewa love wewe. By the way, these women ni kama ni love hawapewi. Which love are you given? And you can't even sleep like the all night. Mimi nashika makende ya bwanangu the all night. Wewe uko wapi? Insulting people the all night mpaka 5 am. Alarm zilie tuchungulie tukupate live kutoka na watu. See your life. Now unatuambia you have love. Love. Yaani sisi ndio we are not. Wewe you don't know what you're talking about. Hey.
Pesh, mbona umecheka kama nani? Anaitwa nani yule? Ati na vile ucheka.
Unajua mama sita, mtu anakuja hapa anakuambia this woman don't have love. Nobody gives her love. The husband don't give her love.
Kumbe yeye ndio ana love.
Yani yeye ndiye anapewa love na husband.
Yeah.
But the whole night you are making noise. You cannot sleep. So hata Netflix, wewe hata hujui Netflix. Afadhali mimi hata nashika bwanangu makende tunaangalia watch Netflix.
Ajui Netflix ni nini? Jana Pesha ameshinda kutukeshea.
24/7. Ala?
Jana nakwambia enda The Globe utapata video huko ya J-Back.
People are tired. Don't use my name anymore. Na nimekwambia shut the F up. I'm so bad. You don't know me. Hata hapa sijakutukana. Nafaa kwa sasa ningekuwa na hasira, ningekuwa na saizi nimekaa mamako hapa na masufuria. Ulienda ukaleta ID za mamangu hapa. Sasa nafaa kuwa nimeweka mamako hapa na mtomba vibaya sana kama ningekuwa na hasira. Chukua mic. Nikunywe maji. Na mtap tap guys tufike 100K.
Ati umesema ungelikuwa unamtomba mamake, mwambie utamtomba mamake kwa tu kisha uchukue mavi umlishe babake.
Hapa nakusalimia tu.
Nasikia mama za watu pia ni kina mama, watoto wa watu pia ni watoto. Watoto wa wewe, wacha nikuhesabu watoto wangapi umetukana. Umenifahamu? Umechukua Gigi, mtoto wa Gigi ukamtukana. Gigi Dola. Gigi Dola hakujui A wala B. Umemcharazia tu mtoto bila reason. Ambapo nilisikia hiyo leo kwa Pau. Umechukua mtoto wa Nyako huwa katikati ukamtukana kisawa sawa. Umechukua msichana wa Sakena ukamtukana kisawa sawa. Na kando na hivyo, ngoja nikupe, manake mimi si ni mkongwe miaka 90. Wewe adui yako ambaye wamuita Mwaibilisi, ambaye mimi namuita Mwakinyo, ambaye ni Penina Kimeru Mwakio, kama wewe hutusi watoto, wewe ni msafi sana. Yeye alikutusia watoto akakumaliza, sio? Ndio. Kama wewe ni msafi sana malaika, mbona ulimtusia watoto wake? Mbona ulimtusia watoto wake kama wewe ni malaika? We ni gora moja na sisi, wakutusi watoto, wakutusi wazazi, wakuchukua mifupa ya maiti tunachemsha tunakunywesha. Wewe ni gora moja na watusiani watoto. Na mimi ndo nimejoin sahi the wagon ya kutusi watoto. Nitamaliza watoto wako, nitakumaliza mama yako, kila kitu. Umenifahamu? Wewe ambaye unamuitaga, yani hakuna mtu ambaye hujamtusia mtoto humo ndani. Kisha wasema hujatusi mtoto, umetusi mtoto wa Pesh, umetusi mtoto wangu, yani umetusi watoto left, right, center. Kama kweli wewe ni malaika, ungelikuwa hutusi watoto, ungelikuwa wasubiri watusiwa tu wanyamaza.
See how jealousy looks like. Hapo ameniambia Nyako ame make over $1,200 today playing matches na sisi tuko hapa babysitting. Number one.
Nani ana wivu J-Back?
Nani ako na wivu? This is to expose. I want to show you the definition of jealousy. I just want to show you what, yani the definition guys. Yani alikuwa alali. Kuna mmoja amelala 5 am akisema alikuwa anachungulia coins za Nyako. Sijui kama nitaweka tu tuone juu ziko nyingi. Amelala yani nini kuku kifanya kuku yani na uko hapa wewe ukiniambia ya mjelasi. Mimi nilale 5 am nikiangalia mtu amelala na coins ngapi kwani ni zangu.
Nijikute. Nilale 5 am nikichunga coins zenye unalala nazo, kwani zinanipatia, zinanisaidia? Kuma la msenge. Akona wivu. Mama sita akona wivu. Peshi, Kibogoya akona wivu. Eyaye, eke sanake. Eke sanake.
Sana ke wewe. Wewe una hata kisimi. Nakwambia kisimi una.
Una imekatwa. Guys,
Ndio maana ajilazimisha nyege.
amenipigia simu akaniambia alishikwa na lazima akiwa 14 years, akaenda kutairiwa, akatoka kinembe. Wakamshika wakamfunga mikono na miguu kule Kisii, wakamkata ulimi, usimi.
Chekesha.
Mala mamako wewe, unaniambia nini? Kinyocho. Unataka round 3. Round 3 sasa kuja na sura, but ita depend kama utani address. Na kuja na sasa round 4 itakuwa mbaya. Eh? Try me again. Try me. Try me again. Nikuja round 4 na sura sasa. Nikuzike vizuri. We. Don't take my silence kama weakness. When I choose to keep quiet, I told you there are things I'm doing. But do not take my silence kama weakness. Umesikia?
Kwanza kuna mtu amenikumbusha hapa kitu. Mystical Danger. Amesema Sianam ulikuwa wampatia pesa mwisho ya ule last born. Yes, Mystical. Ule mtoto wake wa mwisho, kwanza umenikumbusha. Mtoto wake wa mwisho kila birthday yake ikiisha, miaka yake 2 ya kwanza, nilikuwa namtumania, namtransferishia euro na sio less than 200 euros. Huyo mtoto wake wa mwisho huyo ambaye amezaa na Kenya Kimbo, akaja akamsingizia Carlo. Huyo huyo. Umenikumbusha kitu nilikuwa nimesahau kabisa kabisa. Alafu huo mtoto wake wa mwisho alitumanishiwa chain na Sonu. Chain, nakwambia, akasema Sonu ni mchawi, akaingiza hiyo chain chooni akaiflash. Akuja aseme kama akuflash chain hapa na story tofauti. Sulitumanishiwa na Sonu chain wewe upatie mtoto wako kijana. Wewe umezaa na nini na huyu mzungu amechomeka na jua. Ukaenda ukaiflash, ukasema kuwa Sonu ni mchawi. Ukaiflash kwa choo. Njoo kama uko na hiyo chain njoo uonyeshe. Muulizeni ile chain alitumanishiwa na Sonu iko wapi? Atakuja na story tofauti. Aliflash akishtumu Sonu ni mchawi. Sonu alitumia mtoto wake chain alivyozaliwa tu. Nasema na hapa ni figure of speech. Nikitaja majina nayataja kwa ajili, ilikuwa ni kama mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari hataji majina eti kwa ajili anataka kuongea na huyu ama kwa rafiki, na usitaki kuwa na rafiki na mtu yoyote. Nataja majina kwa wakati vitu vilitokea. Na sitaki mtu yoyote anitambue. Wewe uli flash chain wewe.
This is how jealousy looks like. Ananiambia Nyako ako sijui number 2 daily rank. Hapa hata ni kama tuna argue. Sijui 26. Yaani ameona hizo coins kabisa, nikamwambia ako number 2 Nyachiedha. Akaniambia hawezi fika number 1. Mboka, nikamwambia mboka imeiva. Sasa hapa unaona hata yani hataki hata afike number 1, inamuuma. Guys, this is how jealousy looks like. This is how jealousy inakaa. Yani ataki, unaona ati she is lying to people. Hawezi fika hiyo number 1. She's just lying to people. Hapa alinipigia simu akaniambia tufanye aje. Hata I think hapa ndiye aliniamsha kama tumelala, nikamwambia mzee umeamsha mzee. Nikamwambia umeamsha mzee wangu kama tunangorota. Akaniambia Nyachiega amelala na hizi coins. Nikufe ama? This is how jealousness looks like. And that's why I walked away from you. The end of the last conversation, you shared a life. I didn't come to join your life. Nili exit. Juu nilijua I was going back to school and back to work. Enda kwa Shooting Star uangalie ukiconfess venye mzungu wako amekuloesha 24/7 in the house. Huwezi toka nje, hataki utoke. Amekuloesha into a bitter housewife. See you. Wewe unaweza kuniaddress wewe? Kitambo mavi yako ifike pale Germany kwa sewage wewe upate passport. Ulipe tax. Kitambo hata upate salary ya kwanza, usome, umalize Ausbildung, upate certificate, uingie kazi, ulipwe mshahara, uanze kulipa. Unajua classes za tax. Ujui, you don't know anything. You have never even received any salary.
Yaani nasikia ni kama nina address chokora. Na hivi ndio
Pengine hizi
ndio nakutukana vizuri. Ninakwambia nafaa kwa nimeka mamako hapa nikimtomba venye ulianika idea mamangu. But ujue I am still in a good mood. Next round you will not like it. It will be so bad. Nitakwambia nyote mvae mask na mvae earphones. Next round, when you dare me, when you mention my name again, I will tell the old TikTokers, wear mask, take your kids. Uli envy nyako. Na ndio maana ulikimbia kule kwa Roso. Up me siro seri. Up me siro. Na unakuja kuniambia mimi na wewe ni mtu wa kuja kuniambia. Wewe ni mtu wa kuja kuniambia ati nilikuwa na ananiomba coins nimgawie akule. Kwa hivyo nakulanga hiyo coins ya Omote. Hiyo ya Omote sasa. Huyu mama sasa nakwambia hata saizi. Hata Ayana alini sijui kuna dem alinigift hapa anaitangwa Rehema. Alinitumia screenshot akaniambia kwanza umempiga follow na ukaview ukamview. Nakwambia any anakuanga na spy gifters. Hata gift akikurushia anything, anakuspy, anakuscreenshot, anaenda na kufollow, maybe atakutaja akusifusifu. You are so jealous. Go work. Go work. Mimi nowadays nafanya kuitwa kwa events I support. Umesikia? Nowadays nafanya kuitwa kwa event I support. Au kuona venye tuliuza kule magazeti wewe? Kwanza mlikuwa mtaka kupinga hiyo event. Ama nafikiria sijui ile event ya kuuza maudis ukiwa sijui mnasema sijui mweke event gani hapo na Kapunye. Nikasema let me ignore you, not even to address it. Nisikupatia attention. Mkiweka the same same date ndio tusiuze kule kwa magazeti. Nilitoa kule almost over 40K. Na sijaomba na sijakopa, umesikia? I support nowadays. I show up because I have a salary, I earn money. You have nothing. Ndio maana umestruggle, umestressika na hizi coins, kama upati utakufa. Umesikia? Yes. Ndio maana imekustress, inakupatia stress. Mimi ikuje handat, isipokuja maisha yangu inaendelea the same. End month salary inakuja. Yako inakuja. Unangojea mzee alipe pesa ya bakery, mugawane gawane pale, Gianluca mumutumia. Kwanza kuna mali nimeona. Kwanza nyinyi atampatia hata Gianluca pesa, ameomba mpaka mama yake. Ameomba mama yake pesa, mama akamtumia alafu akablock mama yake. It's just because I don't feel to expose some things, but don't dare me please. Hebu enda kwa hiyo WhatsApp tena. Mali Gianluca mtoto wenu mnamnyima pesa, akaenda akablock mama yake, akamkopa, akamwomba pesa. Yaani mpaka mnakataa mpaka mtoto hata amewakataa. Hawataki. Hawataki. Girlfriend aliambia Gianluca tuondoke hapa. Juu wewe hata ulali wapatie amani. Imagine mtoto anakuondokea juu 24/7 you are insulting, unapiga kelele watu hawana amani kwa nyumba. Wakachukua miadarati ndio hao wakaondoka, wakawaondokea wakawaacha kwa nyumba. Ukweli urongo? You want round 3? You want round 4? Mention my name again at night. Na huwa sichoki. I don't get tired. I don't get mimi nyinyi hamnijui. Guy! And I fight my fights alone. Umesikia? Mimi napigananga vita yangu. Yaani mimi ni yule one woman army. Kama unanisumbua sumbua ama hii ama ni stress ya kukosa kinembe. Unajua pia huna kinembe. Ukisimia kiko, mzee akishikashika hakuna utamu. So unakuwa bita, kudinywa udinywi. Eh? Wacha nakwambia screenshots nyingi ni huyu amelala na pesa ngapi? Yaani screenshots zake zote ni Nyachieta amelala na pesa ngapi? Omote ametuma Ogwambo, Ongwoko ametuma Lion wapi? Siala ametuma sijui Lion wapi? Yaani guys, allow me to laugh. Alafu reply zangu zingine ni Ai, mimi hata niliblack nililala. Yaani nililala kama kuku. Wewe una spine wapi lion imeroa? Ui. Well, lakini the struggle is real. Guys, tafuteni kazi hata kama ni ya kuosha makende mahali. Tafuteni kazi hata ya kuosha mapumbu mahali. We! Imagine sasa tuna end month watu unalipwa wewe upati anything. Unakuwa bitter. Kuma la msenge. Una ni address kama nani? Na sida hapa napita pita by the way. Nikikuamulia wewe utakimbia kwa hii TikTok. You don't know me well, very well. I'm bad. But I'm bad only when you poke me. Hey, thank you. Umeona hii comment. To say the truth, I record them almost every day. She never concentrates with her guest. Kando simu anakuanga anaangalia ni wapi coins zinarushwa. Thank you Shooting Star. Na endeni kwa Shooting Star muangalie mali amemurecord. Anakuanga anaangalia live vingine kama hata unasikia Cindy ametumiwa lion. Unasikia all of a sudden ama yani guy. Imagine mimi nifungue live yangu alafu nichukue simu nyingine hapa naangalia live ya mtu akitumiwa gift naangalia, Mungu nichukue nikifanya hizo vitu. Kwani sijipendi? Like let me concentrate with my life and my guest and the talk I'm nini. That is the definition of jealousy. Nataka mahali unataka kuja kuni expose mimi mahali nimespy mtu nikakwambia nimelala 5 nikispy ni coins ngapi nimelala nazo. Nianike saizi nitoke TikTok. Expose me the jealousy. Expose me any type of jealousy which I had. Na uni expose mali nilicall out mtu for example kwa Roso na nikaenda. Hiyo ndio itakuwa umenipatia expose safi. Wewe ulicall out watu wanaenda kwenda kwa Roso kusema up miss Roseri. Si ulienda hata wewe. Niko na njaa ukatuma heart miss. Ukakuja kwa ulisikia vibaya because kwanza huyu mama alini inbox guys. Ama turudi huko tena kwa hizo nisha expose tusijirudi. Alikuja akaniambia kwa nini umeenda magazeti kujiexplain? Si ungewacha tu watupigie watuite Simba na tukae hivyo. Nikasema what? I have to
Hebu tuone ya magazeti.
Mpaka hiyo sidhani kama ni screenshot.
Kwa ma screenshots.
But mkitaka round 3 iko. Unajua vitu ni nyingi. Mambo ni masaa ndio machache. Nishaanika hizo vitu zote sianam.
Ai.
Nishaanika. Ameniambia ati ningewacha watu watuite Simba sisi wawili na ninyamazie nimfichie. Unajua alikasirika because I called her out. And that's why she could not believe that I can call her out. I told her I cannot be fake. Na nilimwambia vizuri. Then we should not call anybody mwenye anaenda kwa Roso kuandika up me because it will not make no sense. Sasa hakutaka kusikia hivyo. Anataka tuendelee. Guys, I cannot do double standard. I will not call out somebody ameenda kusema up me alafu I do the same. That is not me. Sorry. Sorry. I am that straightforward person. Period. Kama nasema mtu anabeba bendera akimanipulate watu na yeye like venye tulikuwa tunasema Nyako anasema Kenya na yeye ako Germany na Kenyans are foolish wanamtumia gifts. I will not stop your bendera, I do the same. That is me. Sitasema mtu anafanya michango aibe pesa apeleke pesa Kenya and then I do the same. I will not do that. So alikasirika wakati nilimwambia I will not call out again because alikuwa ananiletea screenshot watu wameenda kwa Siro. Hata mtu akiandika, hata uende usubscribe Shirosheri, niko na screenshot zote. Sewani alikuwa amesubscribe ya Shiroseri, alinitumia. Anita Amore aliambia Shiroseri up me. Tukafunga usiku tukacheka tukawacheka. Nikamwambia what about you? What are we going to do? It will be like fake. It will be like preaching water and drinking wine. Akaniambia ungewacha tu umezee ujifanye hata like it's okay tumesimp so what? Unaona? So akaona I'm not like that. Can't go like that guys. Mimi sifanyi vitu kama hizo za kijingajinga. I keep my words. Urafiki kama huyo ni urafiki gani? Na ako pale kwa Siroseri, imagine amenishare live, nikamwambia you know what? Siroseri ameni, hizo vitu nishaanika. Siroseri ameni block, but please don't try to mention my name there. Don't even try to say unblock Pesh. Imagine na rekodiwa na ambaye alienda kusema Pesh amesema, hebu ona venye alikuwa anataka kuniweka kwa mavi. Ndio tuonekane tulikuwa pamoja tukisimba. Pesh amesema na shida ati unblock her.
Nilimtetea nikamwambia
Pesh, nikikosanaga na Onesma siku za Globe, hivyo ndo alikuwa ananifanya siku za Facebook. Namwambia mimi sitaki story na mtu, alafu anaenda anageuka, Sianama amesema umfanyie hivi, na sio mimi. Anatumia jina langu kutaja majina ya watu pale Globe, mpaka watu wanafikiria Sianama amemtuma. Jamanini, angalieni Pesh ndio huyo, the same same thing. Haye,
alinifanyia hivyo mama sita na nikakasirika, akaniambia ulikuwa unaenda kujieleza nini kwa magazeti? What did you achieve? Are you now an angel? Are you now a saint? Okay, you didn't go and you didn't simp, so what? Umepata nini? Akanitisha kama mtoto.
ye usomeaga mtu haki ya Mungu Jebaka ukiwa rafiki yake
Alinisomea, nikamwambia you know what? Nikamwambia you know what? I didn't send you there. Useme nikuwe unblocked. Na ujue yeye ni mjinga. Aliniambia wanadanganya. Nani usiapu watu? Wanafanya kutapa alafu wako kwa guest. Usiapu.
ni Queen Bossy. Naona ni kama ni Queen Bossy anataka kuongeza kitu.
Ah, ni Queen Boss.
Eh,
Sidhani kama ni Queen Boss. Ngoja. Queen B. Okay.
ndiye ama si ndiye Queen B. Eh.
So hata nilikuwa wapi? Ndio maana mimi sipendi hata guest sana sana nikiongea. Si Queen Boss.
Tulikuwa pale kwa kucontrol watu na kukusomea, anakusomea na kuambia mbona ulienda kwa magazeti kujiexplain.
Sasa kumbe yeye unajua alikuwa ametuma tule tu hatimi na tusijui tu community sijui something. Kuna vitu Shiroshani alikuwa anafanya za community first. Akakuja akaniambia sijatuma anything. Nikasema mbona nimesikia kuna evidence? Wakasema watoe, watoe, magazeti hawana hizo evidence, hakuna mtu ako nazo, wamefanya kudanganya. Nikasema guy, kwa hivyo mimi hata na mcall out bure, wacha zianikwe. Nikamwambia what is this? Unajua kenye niliambia? It is me who went to simp, so what? But alikuwa amekataa kwenda.
Ehe, umeona Pesh?
Yaani kukubali.
Na hivyo amekusomea.
Na akaenda kunipaka mavi kule kwa Siroseri ndio tuonekane sisi wote tulikuwa tunataka kwenda huko, but we are fake, just calling out people because of jealousness. Ai? We. Wewe. Na it is me mwenye nilikwambia ulinishare live ya mwisho, enda uangalie, and I did join your live. Na hivyo ndio nilikuwa changa kwa mataa. We, leave me alone. Tuendelee guys, tufanye tapuru, tusipewe nini, tapuru tapuru hat me the host hapo. Tafuta jina ingine please. Umesikia? Tafuta jina ingine. Nimesikia kiingiza Raf Muli. Sijui ati wanataka Raf Muli, sijui nitukane, sijui Raf to join them. Mimi si, I don't like anybody to join me. Don't you know I'm one woman army? I can talk 20 hours alone. You don't know that? Mimi nilizaliwa mdomo wa kwanza. I can talk 20 hours alone with no guest. Kumbe unijui vizuri. Mimi si kama wewe baba kina kapunyo pande hapo ndio upate confidence. Kama uko na, kama unajiamini, nicharaze ukiwa peke yako. Don't add anybody hapo juu. Wewe ni mtu uliniambia hata nikuwekeange account ndio upate nguvu. Jana Kemia amekuwekea account pale ukapata nguvu ya kukututukana. Nikakuignore. Nikajua I'll do it at my own time. Eke sanake.
Account aje?
Eke sanake. Eke sanake ki. Eke sanake ki.
Hiyo ya kuweka account Pesh.
Unikome. Unikome. Umesikia? Mimi si rika yako. Wewe umekuja Ulaya, umekuja Ulaya ushazeeka. Sasa hivi unaenda kuanza A B C D E ich bin ich du da der Adidas ukiwa 9 years. You are life. Unakuja kuanza der Adidas ukiwa 7 years. Oh, wewe bwana venye Ayana ananiosha. Anataka gift, anataka gift, hana apewi mapenzi, apewi. Unasikia mimi nikisifu mtu hapa akinipatia hizo gifts. Unasikia nikisema hey, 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 hey. Kwani ndio nakula hiyo? Kama hiyo maua ingerushwa, kama Ayana angetuma hiyo maua singekula. Kuma la msenge wewe. Thank you Ayana.
Yeye hana kazi. Yoategemea sasa tarajia lazima ajipendekeze. Lazima ramberambe mikundu huku na kule.
Nani alijua wewe utawahi pin number uchangiwe pesa ya choo wewe? Unatuambia tunasikia wivu. Si hivyo basi ndio hata basi wewe ulikuwa unasikia wivu nyako akichangiwa ama? Yes Karina, what is loss? Alles gut? Mm? Venye unaambia watu wanasikia wivu na choo yako. Kwa hivyo wewe ulikuwa unasikia wivu nyako akichangiwa.
Yeah. Yako ilikuwa wivu. Sisi we are calling out. Mimi nikiku call out like ulikuwa na taki Nyako achange, unasema napeleka pesa Kenya, anazirudisha. So pia wewe ukafanya the same same things. Yeah. Wivu gani? Wivu gani mtu ameolewa na mzungu na aezi mzungu aezi mpatia 150K ajenge choo? Wivu gani? Unless nikusikililie huruma wewe. Imagine niambie bwanangu baba mother in law anakuja anakunya kwa jua la. Imagine niambie huyu mzungu babake Melanie, mama in law anakunya kwa jua la kirusha mavi kwa nini makaratasi. Akose kunipatia 190 na mdivorce. See you alive. See you alive. Alafu mzungu akuja niambie Pesh pin number wakomoe tukule. Wewe unaniambia yani unapata nguvu wapi ya kuniaddress mimi wewe? Mama yako anafinya mavi na nini na karatasi. Yaani nguvu unatoa wapi ya kuniaddress mimi wewe? Wewe kitambo ufike ligi yangu wewe, kitambo usome kwanza umaliza Ausbildung wewe. Na hii na akili yako kuota wewe. Eh? Imagine mother in law anakunya kwa manyasi na umeolewa na mzungu na you want to pretend kama uko na class hapa. Wewe.
Eti mama in-law anakunya kwa manyasi. Mgani huyo in-law mgani? Wa Kenya ama hapa nje?
Ni huyu mama yake huku nyumbani ama mzungu anamtaje?
In-law.
Ama mzungu anafaa kuita mama yake ekesana yake nini?
In-law kweli eh.
Na si ndio hiyo? Sasa mzungu in-law wake anakunya kwa manyasi, umeelewa?
Ah, Afrika. Eh.
Imagine niambie mzungu, niambie bwanangu mamangu amekunya kwa jua la karusha na akose kunipatia 190 ama 200K nijenge choo. Una mdivorce ama? Hii, wewe unatuambia nini wewe bwana wewe? Acha nichekeshe kidogo before ni mute. Chukua mic.
Mimi nachoka. Eti mama anakunywa kwa jua la.
Eh?
Mimi nachoka. Siwezi pesha kamili.
At least babake amekuja. Sasa Karina amechukua na babake, hebu tupige udaku vizuri. Karina alikuwa ameniandama hapa, babake amekuja. We? Ati huyu ni mtu anaingia kwa live anasema sijui ningepiga ati nilimpigia wa kwanza nimezaa mtoto. That thing it scared me. I was so shocked. How can you open a life and lie to people? Ati nimezaa mtoto sijui ni kama ni wa kizungu. My friends knows. Melanie na Christian nimezaa kama na kunywa pills. Karina nimemgugu vizuri like Google ile I want to have a baby girl. Wale wengine wamekuja tu yenye tu na meza dawa unapata uko na mimba. Unakuja unaambia nimeshtuka mzungu tena. Kuma la msenge. Na uko unaongea vitu za life usiku na jina yangu utafute mboka. Unatafuta money gun. Na hizi gifts. Ati sijui naona sijui tunaona wivu, ati sijui wivu, sijui unacheza sijui game, sijui nini. Hata sikuonangi. Mimi napitianga shooting star na napata huko umenitukana vitu zingine na yani guys, mimi natumianga vitu huyu mwanamke ananiongenga. Na singa ananiongenga 3 am. Na ignore tu because sometimes unajibu mtu na uko na alarm ya 6 am kuamka uoge uende zako. Yeye ako na 48 hours za kukaa pale akinitukana. Na ignore. But sometimes this ignore I can't anymore. I have feelings also guys. You can't come and lie with my name. Bring the evidences. Mali nimekupigia simu nikasema nimezaa mzungu nimeshtuka. Niletee evidence venye mimi nakuanika. Na natoka TikTok. Prove me wrong bwana. Prove me wrong. Bring those evidences. Umesema uko na audio. Nilikurekodia. Mtoto wa kizungu. Bring it size. Niondoke TikTok. Stop your lies, biatch. Sura mzito kama makende ya nani mali safi. Ah. Yes. Hebu sikia Shooting Star.
Makende ya mali safi was just testing.
Shooting Star anasema wananitusingi every day. I don't reply. Watu wengi unitumia nasema ah, wacha ni ignore, ni ignore, ni ignore. I'm tired.
J-Back hata hii acha kutaja mtu. Sasa mimi J-Back, acha nikwambie I'm your karma. Kila siku nikijisikia na kutaja J-Back, mamako alikuwa analalamika kwa ajili yako. Mwasikia J-Back? Nimesema hata leo kwa nani? Kwa ule msichana anaitwa Pau.
Mimi hapo kwa manake najua panauma hapo kwa mamako. Manake ulisema huwezi kupatia mamako eti nini mtu wa TikToker. Kwa hiyo mimi si mtu wa TikToker. Mimi ulinipatia mamako kama kipenzi rafiki yako, na mamako nikazungumza naye vizuri sana na akawa ameniamini vile ulikuwa umeniamini. Kwa hivyo mimi ni karma yako, lakini ukawa urafiki hauheshimu urafiki. Umenichokonoa mwaka mzima na kuangalia hivi hivi na macho, ukinisomea, ukinishuku.
Hebu ona hapo. Pole mama sita. Immediately after the match ni kama waliambia na watoke, then boom, Mikebe started crucifying Winnie kwa Meru Pretty. Ati pesa ikuwa yake, angekuwa sijui patient asiongee. We were assuming, sikuambiwa. And that's when I realized not everyone ujita team accountability is there for us. Wengine ni platform hawana. Si niliwaambia kuna evidence. Alisema Mikebe na Kemi wako pale juu hawana platforms, and it's the truth guys. I don't lie. I don't lie. Nimekwambia nikitengeneza simu.
Nachoka.
Nimekwambia nikitengeneza simu toka kwa hii TikTok wewe. Juu mpaka the word tasa iko huko. Nikitengeneza simu yangu wewe, make sure utanitaja because hautapenda.
Shooting Star amesema hapa, Shooting Star amesema page, soma hapa chini, watch my records, wanatusi watu amidst ya analyzing.
I'm going to do it.
Sasa na hivyo ndo nitakuwa nikimfanya hiyo sani anaserve watu, ndivyo nitakuwa nikimfanya mara nyingi. Kwanza nitamweka pale kwa nafungua live, mfungua live na picha ya mtu hapo, inanikumbusha kila nikikumbuka namtaja. Hivyo ndio huko J-Back. Yani kila wakati kwanza mamako nitachukua picha niweke picha pale ya mama.
Unamaanisha hivi. Unamaanisha hivi. Na wacha nikwambie, ege sana, wacha nikwambie, umenipata na moods poa juu leo ni saa tu nataka kuoga nitoke. Yaani ungenipata ile time yenye yani nasikia yani nikutandike vizuri. Sasa ningekuwa number 5 nimeweka mamako hapa na ile sufuria yake. So please, please, I beg you, please, if you don't want me to go diba diba diba. Si unanijua? Na sichokangi. I don't get tired. Mimi nataka kucall sick nikuamulie. If nikisikia mtu anashinda kinisumbua akili.
Peshi useme kwa nguvu.
Nikisikia ananisumbua akili, mimi ni mtu napiga simu, alo, I call you, I call sick, nikutandike vizuri. Yani kuhakikisha nimekutandika yani mpaka nimekuzika. Na hiyo nini akisha hata hakuna mtu kwa nyumba. Mzee ameondoka kutoka kwa shule, yani nikutandike nikisikia yani unanisumbua akili. 24/7 unanitinda unanitaja. Na niwaambie muvae earphones, muvae mask, muvae kila kitu na muondoe watoto kwa nikutukane.
Peshi wamesema hawajamaliza kusoma.
Hey.
Soma comments.
Sikuwa nimemaliza kusoma.
Hawajamaliza kusoma.
Gani sasa?
Hiyo ya mwisho. Nimechukua screenshot lakini itakaa kwa yangu mpaka.
Nikiweka kitu nachukua haraka ukasome baadaye. Juu mimi natoa toa juu ziko nyingi.
Mi nachukua screenshot haraka haraka.
Nikiweka anything unachukua unaenda kujisomea pole pole. Na mbona tatu?
Zingine hata nachukua mara mbili mbili.
Hebu ngoja kidogo. Na si mmetap. Tuko almost 100, hebu tufike 100K na mtume heart miss the host hapo. Thank you Anna so much for the gifts. Nilisikia nilikuwa naingia naomba coins.
Thank you.
Hiyo coins ndio coin, oh, nakula mpaka lion ya moto saizi ndio nakula. Tangu hiyo time ya team accountability ati naingia kwa inbox naomba coins mimi.
Thank you.
Na evidence ako nayo, lakini nataka kuelezea watu. Nilisikia akisema niko na mpaka PayPal amenitumia. Naambi watu we did a match, like we did an event na nikaihost, so akaniomba PayPal. Like, stop the lies.
Oh, kwani uko na account nyingine?
What do you mean?
Si ukuja nayo hapa tuifollow.
Mtu anakaa mwanaume.
Shooting Star.
I'm tired of this.
Njoo nayo hapa tuifollow please, kindly. Manake ukika Shooting Star pale juu zinakuja nyingi karibu 10 mpaka za wazungu. Hii chukueni screenshot basi. Nimechukua haraka haraka tena.
Hata ni venye sijamwamulia, imagine mwasi naweza kumuexpose huyu. Zengine nilikuwa naona mpaka nasikia tu wacha tu nipotezee ndio watu wasione like unajua like namwendea deep, but sikumwendea deep, ni yeye ananisumbua.
Okay.
Like ndio watu wasione ni kama namwendea deep guys. Huyu nikimwamulia huyu, mwambieni na Kapunye amekuwarn by the way.
Kapunya nani Diana amemwongelesha jana.
Utaki kusikia? Kapunya amekuambia leave these women alone. Unajua kuna clip nimecheza. Amemwambia leave these women alone. Stop mentioning them. Kapunya amekuambia 5 times. Leave these women alone. Lakini usikii.
Nakwambia Diana amemwongelesha Diana. Jamani, haujaiongeleshwa hivyo. Watu mpaka kwa panileko anachoka.
Kwa nini au kuambia Diana hiyo time Diana anakuambia leave these women alone? Mbona umemwambia walinitukana but sikuingia live ni respond? Mbona hukuambia juzi tu ulikuwa na discuss mtoto wangu mama yake Sianam, na hata Sianam hakuwa kwa hizo life. Sianam was not even in your life and she didn't know Nashiat.
Nilikuwa nimelala hata kama singeambia Pesh singejua.
She didn't know nothing. Na mimi kama huyo best yangu angenitumia kwa WhatsApp, hata kurecord.
Na kama Pesh sio beshte yake angejua. Yaani hatungejua.
Alirekodi na unafinya WhatsApp. Yani ndio that's how I even don't care about you.
Yaani angefikiria tunamuogopa Pesh.
That's why I don't even, ndio ujue.
Wewe uogopa una nini wewe Jeipaka wewe, nditakupaka kila siku. Bloody paka wewe. Shenzi mmoja.
Mamako amekunya.
Kumala msengo.
Mamako amekunya saizi. Mamako amekunya. Juu kama sisi mamako angekunya, angekuwa saizi ameweka mavi kwa sitting room. Unatuambia nini wewe? Umeolewa na maskini oyae. Mzungu amekunjana.
Diana anashughulika na government ya Kenya, St.
Mzungu anajua ni kama kuna kwa shako.
Clifford.
Wewe ati
Diana was busy teaching us. Do you understand Pesh? Wacha nikwambia Diana alikuwa anafunza nini jana pale. Unajua mimi mtu akisema ukweli nasema ukweli. Alikuwa anafunza dunia kuna bili imepita Kenya ya cyber bullying jamani.
hebu ngojea kidogo, commercial break.
Imepita kama crime or something.
Uliniambia natoa bwana wa Nigeria. Yes, huyu ni Mnigeria wangu wa kwanza.
Amefunza, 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 alafu ameuliza watu, what did I just say? Watu wote hakuna mtu anaeka kwa kichwa bana. Tusubirini mpaka sijui tarehe ngapi, tarehe 8 mwezi ujao uangalie kama utatukana mtu.
Ngoja kidogo mama Sita, usidivert.
Ah.
Aliniambia huyu ni nani? Hi Jackie.
Wameenda ndio.
Huyu hata kwa mazishi ya Raila. Nini? Aliniambia natombwa na wa Nigeria. Yes, huyu ni mmoja ananitomba. Unamuona? Nimekaa naye hapo nampatia kuma. Umemuona? Ndio huyu.
Ah, huyu ni nani Pesh?
Alikuwa ametoka Cologne kuuza kuma. Akakutana na Nigeria, kwa nini akampatia namba za simu?
Haya. Kumbe ni ukweli.
Nasi ananiambia natomba na Oga. Yes, ndio huyu nimekaa na yeye nampatia kuma. Ndio huyo Nigeria wangu. Umeona proof? Umeona evidence yangu na Nigeria? Ametoka kunipatia kunitomba. Guy, aki niko na dogo kwako.
Ah.
Nisameheni guys.
Thank you. Asante kwa hii silaha.
Alafu mimi nikitoka hapa guys, na kuangalia kutoka hapa naenda kupika nyama yangu, yani nasahau kabisa.
Mama.
Ukinitaja tena ndio narudia. Yani nakuanga nimeondoka kabisa. Yani simna tena. Yes. Niletee picha yangu na Dennis. Niletee anika huyo Mnigeria mwenye ananitomba juu mimi nimeanika huyu ni Mnigeria wangu wa kwanza ameninyonya kuma.
Shame.
Alienda Cologne kuuza kuma. Ngoja nitafuta Mnigeria wake wa pili uone. Mbona
Aib. Aib. J Paka. Aib. Kumbe ni kweli unauzaga kuma. Angalia vile ulikuwa unashare vitu na Pesh. Pesh amekuja kuprove kuwa walikuwa wanashare vitu vingi. Mimi nilianika inbox yangu yote Shooting Star. Did you see udaku kama hizi? Angalia zile udaku alikuwa anashare Pesh za kuuza kuma. Ah. Shame on you.
Aya, ngoja kidogo. Nimemix, nimegather, nimemix. Ni pole kwa ku mix hizi vitu but ni kenye kinakubalika.
Huyu ni nani?
Na kuna reason kwa nini nimeweka hivi. Na si ati naogopa, but kuna reason.
Huyu sasa ndiye nani?
Alinitumia hii picha ya Mikebe na bwanake.
Ehe.
Akaniambia nimetoa linked. Uliza Mikebe kama hii picha iko linked. Haiko? Haiko?
Ehe.
Haiko. Huyu ni Mikebe na bwanako na bwanake.
Shooting Star umeicapture hii.
Unadanganya watu umetoa linked. Wapi? Wapi? Hata Mikebe alikwambia hii picha haiko huko. It's you who sent it to me. Na nimekuambia hivi Mikebe, let me tell you something. Ile siku ulienda kumeet Beauty na wigi yako mbaya na akakusengenya, ni yeye alikusengenya na Beauty. Alikuambiaje mwenye third party hayuko? Unakumbuka? Akikwambia wigi yako ni mbaya, juu uko na shape mbaya. Alafu anakuambia sijui ni mtu ameniletea hizo vitu. Ni yeye alikuwa anakusengenya na Beauty. Let me tell you something Mikebe, your picture ile yenye ulienda kupatia Beauty handbag very soon itatokezea. Sema kweli urongo, nipatie time. Kuna mtu ako nayo. Ulipigwa picha hiyo siku ulienda kumeet Beauty.
Na beste yako ndiye alikuseti. I love this game. Na wigi yako mbaya. Umesikia? Nilikuambia hakupendi, na ndio maana alikuambia au kwenda kumit mamake akulete, asijui amletee sijui mboga. Alituma mtu mwingine akachukua mboga kwa mamake ndio akupatie wewe. She didn't allow you to go to meet her mother. Ask yourself why. Hiyo ni hint tu nimekupatia. Huku sikia Beauty akikwambia tell Egesanake to tell you ni nani alikuambia kama mimi nilimsengenya about your shape na wig. Akashindwa. Kwa nini? Because it was her. Hey, wewe tunajua huu mchezo bwana. Nimekwambia picha yako inatoka very soon. Yenye ulipelekea, ukipeleka hiyo handbag. Unaniambia nini wewe? Tasa. Poleni guys. Hii imetoka tu. Niliambiwa na best yake ni tasa. Huyo anakuanga na machungu. Ameweka mpaka midoli. Ati anavalisha midoli Pampers. Ukimsikia akiombea watoto wa watu wakufe. Very evil woman. How can God bless you with a baby kama unaambia watoto wa watu wakufe? Ati unaenda kununua midoli kama 7, unavalisha asubuhi Pampers, unaenda unaosha. Si utombwe ama uende ununue ama uadopt. Then the bitterness is finished. See your life. All my enemies are suffering. All my enemies are confessing. Kumala msenge. Hapa hapa na paka paka mavi tu hapa, yani napita. Nikikuamulia wewe unakimbia kwa hii TikTok. Nyinyi hamnijui vizuri. Dawa ya bully is to bully them. Ukiona mtu amekulemea, bully. Dawa ya bully. Usiwe chini ya bully. Nikijua wewe ni bully, naenda kubully mpaka ukufe. That is me. Nikishajua yani wewe ni bully and you feel like unaweza kuambia watu hapa sijui bla bla bla, na make sure when I catch you na kushika vizuri na kutandika mpaka naamua. Nyinyi hamnijui vizuri. I'm very bad when poked. Leave me alone. Stop mentioning your name, my name. If you have no content, me I'm content myself. Naweza fungua live nifanye gym, I can cook. Hata naweza saizi naweza fungua live tupike steak, nataka kupika steak. I have content. You do not have no content. Kumala msenge wewe, bila kuongelea maisha ya watu huwezi fanya anything. Unakuja kuniaddress wewe. Bwana Mikebe alitomba Beauty. Sidhani, sijui, but maybe Beauty alichukua namba yake, sijui. Ati unakuja kudanganya Mikebe nilitoa picha sijui LinkedIn, nilete proof ulinitumia. Wewe uko na akili wewe. Hata hiyo nimeiona by the way. Sijui nimefanya nini huko kwa gallery yangu. Before ni kuexpose, ambia watu hapo ulifanya nini. Ingia live uambie watu nani alikuvunja mguu hapa. Na ilikuwa ni vita gani kwa nyumba yenu? Gianluca na girlfriend yake, wale watu wa miadarati. Yule kijana wa miadarati wa mzee wako na Gianluca na nini girlfriend yake. Ingia live uelezee watu what happened. Na uingie live uambie watu ukienda kuzaa yule mtoto wako wa mwisho, mbona bwanako alicollapse juu ya pombe akachukuliwa na ambulance, alikuja hospitali the second day. Huyu mtu mama anaumwa, ako na mimba, amezaa, mzungu amekunywa kama kumala msenge, ameanguka. Unaenda kuzaa, bwana ameenda kuwekwa maji hospitali. You catastrophe, catastrophe familia. You are suffering. Come and tell people. Guys, ndio maana ulikuwa nasikia akisema angepigia bwanake, akiniambia angepigia bwanake simu aseme amezaa kuliko anipigie mimi. Bwanangu ndiye alikata kitovu. Ningempigia simu aje na anakata kitovu ya Karina. Because wako alicollapse akaenda kuongezwa maji hospitali juu ya kukunywa pombe. That day alikuwa amenunua crate 3 za pombe. Hiyo story kuja kuniambia after nishaza nikwambia nenda hospitali kuzaa Karina, ndio ulikuja ukaniambia hiyo story. Uko na wivu. Napendwa mtu amecollapse juu ya bia, zile bia za Lidl, zile cheap cheap, sijui zimekuwa mkojo hapa, mnakunywa mnalala mnahara pale kwa nyumba. Nikuletee message ukiniambia sijui umeenda ku change beds za Jay amekojoa. Tuende nalo ama niache? Tuende nalo ama niache? Umeenda kuchange beds za Jay amekojoa kwa kitanda sijui amekunya. Wewe! When you don't take my silence like kama weakness.
Don't take my silence kama weakness. Never. Don't. Ukiona Pesha amenyamaza na fungua live yake anadanza anaondoka. Respect it. Umesikia? Umesikia? Mtu anakatiwa wifi mpaka na mtoto wake yule mkubwa. Maisha gani hayo? Wewe molo umekatiwa wifi na mtu. Mimi napiga teke inaanguka huko. Ai? Kuma la msenge.
Willst du Döner essen?
Bwanangu ameingia kasikia akisema kinyocho kuma la msenge. Hmm? Ha! Wanakatiwa wifi na mtu. Mtoto wa mzee anakukatia, mimi napiga ngumi. Napiga kitu. Huwezi piga juu hauna kazi au huna sei pale kwa nyumba. Hebu sikia anapiga matako yake. You want? Leave it, leave it please. Ay, jamani. Mzee anashikwa na nyege. Ah, stop. Stop it.
Willst du Döner?
Nasikia. Wait, wait, wait. Mute please. Bwana anataka haki yake. Wewe hata kuma ishikwi. Ni wewe bita 24/7. Unatapika the whole night. Ushikwi hata kuma ina kinembe. Unasikia bwanangu anapapasa papasa matako anataka haki yake. Na very soon natoka live nikapeane. Oh God. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. No, stop, stop. Not now, wait a bit. Wait, wait, I finish. I'm coming. Wait.
Willst du Döner?
What are you cooking?
Nein, Marco.
Donna.
Yeah.
Oh, I miss it. I'm coming.
I'm going in.
It's very late. I'm coming to it. Wait.
Okay.
Okay. Hey, hata naitiwa chakula, yani ninatandika hapa mzungu ananitia chakula. Bwana ananiambia hampendwi. Hampendwi. Ngingi ngingi. Hapa nalazimishiwa food. Naambiwa ninuke nidinywe kule kuna food. Hebu yani see your life. Hata nasikia nimechoka. Nataka kwenda nidinywe nikule. Ni usiku niomboleze Raila. Kuma la msenge, we don't address me. Pambana na alkoholika wako. Saizi alkoholika wako hata maybe amekunya huko kwa nyumba, amekojoa huko na mko pambana na mavi huko kama nini.
Pesh, hebu nikuulize swali. Eti nani hapo kwa kukojoa nilikuwa kwa simu kidogo. Eti mtoto mgani alikojoa?
Yei, yule ako 15 16 years huko. Yule mzee hata anakunya na
Jaden anakojoga kwa kitanda.
hata sitaki kuongea hizo Sienam, unajua
Na unaniambia ati huyo mtoto atikuwa azungumzi. Si amekuzungumzia Karina la?
na ndio unajua mimi wanamspare sometimes because huyu ni mtu ameniambia, guys, I am not that bad. Is to be poked. Vitu zingine hata nimepata kwa screenshot sitaki kuexpose.
Kumbe mtoto anakojoa kitandani na mavi pia yorusho ukutani vile ukasema mama.
Wacha hivyo. Nimepata screenshot akiniambia mtoto wangu anakunywa dawa the rest of the life. Nishai expose, sitaki kurudia, isikuwe ni kama I'm so a bad person, yani namuonea watoto. Guys, I'm not that bad person, but this woman keeps, I just spare her. Leave me alone.
Jibak kuma la mamako wewe.
Leave me alone.
Pesha na vitu vako vingi hivi alafu bado una poke. Eh? Alafu mimi niko hapa napiga recording alafu hii matusi ndo nitaitumia kwako.
Yaani, wacha nikwambie kitu. Mama Sita hata ana anything about you. I have never even forwarded anything. Yani mimi nikiongea na Mama Sita ni halo, kazini, shuleni, leo sikwenda shule, sijui nifanye nini, sijui sikusikia vizuri.
Eh.
Hiyo ndio story ya mimi na Mama Sita. Yaani hiyo ndio anipigia niambie sijui waenda Kenya lini, sijui kuna nyumba fulani mahali, sijui uwanja mahali.
Tunasengenyaga wafanyikazi.
Hizo ndio message zangu na Mama Sita. Ama kuna birthday to share hivi, ni mshare kwenye birthday ama yake ama hivyo poster fulani fulani.
Eh. Eh.
Hizo ndio udaku zangu.
Bas.
There is nothing about, I don't know anything about Mama Sita personal life. She told me, she tells me nothing about her personal life. I tell her nothing about my personal life. Period.
Yeah. Exactly. Pesh lakini ana picha za msichana wangu.
Na huyu Mama Sita hata sometimes
Watu wengi wana picha za msichana wangu.
tunakaa like even 2 months bila kuongea na Mama Sita. Do you know that? We don't talk every day.
The same tu hata longa.
Ndio maana
Yeye mwenyewe tulikuwa tunakaa 3 months, 6 months.
nimewaambia hata hizi tuna expose Mama Sita hana. Yaani sijawahi mtumia because it doesn't concern her.
Hana sina.
It doesn't concern her. Ni vita zangu. So sitaki kumtumia hata azipate za nini, azimuhusu.
Lakini ushanipa silaha na hii silaha nitaitumia one way.
Isilaha naibeba moja kwa moja. Jbak, kaa tayari, alafu nitai edit, nitaiweka kivyangu sasa Jbak. Kwa hiyo kaa chonjo, mambo bado kionjo tu, kaa chonjo. Yani nitafanya editing, yani nitaipeleka kwa studio nifanye editing. Kuma la mamako Jbak.
Hata I think zingine nimeacha. Guys, I think najirudia hapa.
Nakwambia wewe Jbak utaacha hiyo tabia ya kutaja watu kwa hiyo live yako ukianalyze.
Zingine sijamwekea.
Manake mimi umeniingiza hapo, mimi si nyoka wewe Jbak, wewe ambaye ni mke wa anaitwa nani? Anaitwa nani yule mkisi yuko US yule alikuwa akimtongoza Okari.
Okari hajarudi jamani, kwani?
Yuko US.
Kwani alikuwa Mayuni? Alikwama. Guys, Okari mjulieni hali jamani. Mama nilimwona nini kwa
US ni kuzuri. I think ukienda I think company.
Na by the way kule ndio kuna doo vizuri. Kwanza ukiwa nurse kule ndio nasikia kuna doo vizuri. But na unajua yeye ako na German pass I think Okari. So I don't know, but sidhani kama anaweza work kule. I don't know.
Aha, Shooting Star amesema alienda kunyonya Okari kinembe kwa ajili ya 50K. Ndio, asante kwa hiyo silaha.
Wacha nichukue hiyo mic, wacha nichukue mic. Nichukue mic alafu nichukue charger.
Aye.
Guys, huyu ni mtu anajifanya ako na class. Huyu ni mtu amegeuka kwa lele. Akaenda kupigwa na nyaunyo. Anaambia Okari, hata ni venye tu hizo vitu nime sija screenshot nimuexpose hapo, turudie tena. Senye anaambia Okari, baby I miss you, I love you. Oh baby, anaulizwa na Okari, anauliza Okari. Okari anamwambia I'm sick, sisikii vizuri. Anaambia Okari, umetoka kwa Daisy. Anafikiria ni kama Daisy analala na Okari. Ati mwa unaita mpaka mtoto wako a spice marriage. Wewe unaniambia nini? Wewe una lambwa kuma ndio upewe pesa. Okari anakutumia 50K ati kwa Rachel Otuoma imetuma 50K. Watu wakashtuka, utoe wapi 50K wewe? Kumbe ilikuwa pesa ya Okari, see your life. Okari akakasirika, mbona hujanitaja kule kwa Rachel Otuoma, hata mimi nionekane nimetoa pesa. Ndio vita ikaanza hapo. Aibu, ulikuwa na mnyonya akakutumia 10. Usifanye niende kwa hiyo message, ngoja. Message mali, ngoja kidogo.
Hebu twende huko kwa Okari. Mimi masilaha nazipenda Shooting Star.
Simu ya ngoja nichukue simu ya Kenya.
Nazipiga ndani ya studio, nazipiga editing kisha nakuja nikiwa nimejipanga.
Evidence ingine mali ametumia Okari, ndugu yake kwa ICU. Sijui kazi yako kwa ICU amtumie pesa. Ngoja kidogo, please don't dare me. Some things I was not even ready. Wacha. Nipatie tu mimi nisichukue simu yangu ya Kenya, hii ni ya Germany. Juu Okari ako na namba zangu both. Nipatie, msinione muongo. Mali ametumia Okari group, ile group ya mani ya ndugu yake kwa ICU, Okari aingie na akamtumia 10,000.
Ndio. Ndiyo Pesh.
Wewe unanipunguza
Ndiyo, twende nalo Pesh. Ndiyo, patamu. Endelea na kunipa silaha Jeiba, kuna bahati kuma la mamako, kuma la babako, kuma la nyanyako, kuma mako, mamako, mamako, mamako. Una bahati nakwambia, kumbe Pesha na vitu vingi hivi. Mbona shangwe? Niliwaambia nini? Walikuwa nazungumza sana na Pesha hata kuliko vile mimi nazungumza na mimi nilikuwa nazungumza na Jibak. What did I tell you? Shooting Star pale kwa Cinderella. What did I tell you? Hata tukiwa kwa FYP they were closer to Pesh. She was closer to Pesh than she was talking almost every day with Pesh than how I was talking. Mimi sijui ku keep up na friends. I have a weakness in that. I don't know. Yeah. Mnaona sai evidence. They were talking every day. Pesh knows a lot. Na nimewambia nini, ajui kuficha vitu vyake. Anabwaga bwa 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 na bobokwa wa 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 wa. Hujui kuficha yani kufinikia familia yako wewe Jbak. Mpoa koko. Mwana hizaya usiyejua vibaya. Shenzi mmoja wewe. Takataka mbele ya mbolea. Babako. Wewe mwenyewe mfanana na ngozi ya crocodile ambayo imemwaiwa kiwi. Nyeusi kama nini? Alafu wewe ndio unajua kubody shame watu.
Mguu wenyewe lazima usimame mguu mmoja mbele mwingine nyuma ili kuficha mguu wa nyuma ambao ni K. Huo mguu wa nyuma tena ni K tena yani mguu wenyewe watembea ukigutia giji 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 giji, unagutia tu mpaka umefanya operation. Kwa ajili ya nini? Ulivunjwa na nani huo mguu? Kwanza Pesha aje atuambie huo mguu ulivunjwa na nani? Mama, Pesha aje atuambie huo mguu ulivunjwa na nani? Wewe wagutia ege ege ege. Mwangalie, una mdomo. Haya maneno yote nimeyasema kuwa Pesh ana mengi kuliko vile mimi ninayo. Sai Shooting Star alikuwa kwa Black Cinderella nikiexpose, na akakuwa kwa FYP nikiexpose. Sai yuko hapa na Pesh alikuwa anasikia kila kitu nachokizungumza. Shooting Star, umeona sai kuwa Pesh ana mengi ya Jeibaki, na Pesh amekiri mwenyewe kwa ulimi wake, alimtumanishia kila kitu.
Nimesema nipatiwe time nitengeneze hiyo simu niwalete evidence.
Ameregea.
Alinitumania picha ya mzee wake akiwa hospitali. You know I talk with evidence. Nikiongea saizi itaonekana kama na muongo, si ndio? Na mimi sipendi kuonekana muongo.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Wacha nikuweke mali Okari alikutumia 10K, umemweka kwa group ya ndugu yako, sijui kazi yako ako hospitali ICU. Wewe. Umemlamba kuma, umemwita baby, umegeuka kwa kuwalele. Yaani ndugu yako alale ICU na bwana yako hawezi kupatia 10,000. Guys, afadhali niolewe basi na Mwafrika. Unaolewaje na mzungu, ndugu yako analala hospitali na hata 10K you can't afford, mpaka uende ulambelambe mtu kuma ndio. Hey, wewe unaweka standard gani wewe bwana wewe? Wacha niiweke. Nimeichukua screenshot.
Mimi napenda. Alafu wewe ndio wakuita nani eti lele? Wewe hata unauheshimu malele wewe. Uheshimu Okari. Wewe umekuja kujipendekeza kwangu New Stanley ukajialika lunch the next day. Wewe ndio ufataga watu. Muangalie mbwa koko. Screenshot tayari. Ama hii ni ile ile ilikuwa. Ndio hii.
Ngoja ngoja, inafaa kutoka. Angalia hapo. Hapo umemtumia mahali hospitali yako. She's not okay. Umemuingiza mpaka kwa group, ile group za family ndio Okari aingie hapo. Hapo ndio umemlamba kinembe, umemuitia mtoto wako yule T akuje amwimbie happy birthday auntie, umwambia ati she's not okay, sijui ni sister yako ako ICU. Add them in the group Jude Hospital. Wacha nikuwekea alikutumia pesa ngapi? Niko na evidence alikutumia 10,000. Oh, usinichezee wewe. Huyo ni nani? Mosiori. Mosiori, that is the money. Wacha nitoe aki tusitolewe TikTok. Nitaweka gani haraka? Ui. Wacha niweke ingine faster faster. Yenye ina pesa, yenye ina. Nimechukua screenshot nataka wako tu.
Leta ile ya Daisy. Akiwa na wivu na Daisy.
Ah, hizo guy. Hizo hata guy, hii sio ya siku moja.
Leta hizo nichukue screenshot.
Ah, wacha hiyo ni ya tutachapa hiyo ni.
Yaani naitisha masilaha.
Kwani fourth round tutafanya nini? Fourth round tutafanya nini? Fourth round in case aingia tutusi, fourth round tuanza kujirudia. Tuweke za third round wewe. Fourth round ni hivi, fourth round ni mtoto mali ana confess na meza dawa mpaka akufe. Fourth round ni appointment ya Gianluca wakienda kumuona kwa foster home. Fourth round mtoto anataka kujinyonga.
Umesikia Jbak vile tunakupangia tena parwanja.
Ngoja. Fourth round ni evidence ya mtoto anataka kujinyonga. Sasa tunatoa zote tukue na nini tena wewe? Hakuna haraka, tuko hapa. Bring it on. Bring it on.
Jbak, kuna bahati mama.
Umesikia? I'm that bitch.
Na imagine hata sijazungumza na Pesh. Ah, Pesh umenifurahisha.
Hey, hata hakujua kama nitaingia live huyu. Nilisema I come at my own time.
Hata sikujua kama Pesh ataingia live.
I come at my, na hata sasa hivi hata sisi kama is my own time.
Mimi nakwambia Jbak, mimi nilisema mwakosa kunisikia.
Hey.
Ndiyo Pesh, twende nalo.
My own time is when actually Mama Sita, my own time is when I have face.
Ndiyo. Cheers Asad. Oyo.
Hata hizi si kama ni my own time.
Yeah. Your own time is the right time.
Na nikiwa na face kwa kamera hivi nasema kama yani na kusalimia.
Ndio.
Hii sisikii vizuri, napenda nikikuface.
Ndio.
Eh?
We ambaye ulikuwa ukijificha juzi nikimtukana Pesh.
Guy! Ah, unajua we lakini ulinini kuna Mama Sita aliniambia kuja Pesh, kuja upande wapi? Mama Sita namwambia when I'm busy it's hard for me. Guys, umeona sasa Mama Sita? Si ati nilikuwa nalenga pale.
Mm?
I didn't have that time. Ukinipigia nilikuwa kazini, sikuwa na miss call.
Ndio. Nilikuwa namuita Pesh jana kwa FYP. Njoo kwa FYP nikashtukize yuko kazini.
Nimefika home, nimefika home. Bwana, nimefika home, mpata watoto wangu, bwana ameserve food kwa meza. Sasa naangalia priority.
Eh,
Nikasema wacha nikule hapa na family yangu.
ya lazima.
You see, that is how mimi niko.
Lakini at least bado walikusikia, ulizungumza na wakakusikia kwa simu.
Yeah.
Yeah, na sahii bado umeregelea kwa live yako na Kinyanjui I hope uko hapa. Sitaki tu maswali tudogo tudogo.
Umesikia nani? Mombasa nimekuambia give me time.
Nimekuona ukipitapita.
I will go and make my phone. I told the living God.
Yes.
Kama Egesanake hakunitumia picha ya bwanake akiwa hospitali, Mungu asiniamshe kesho. I don't lie. Umesikia? I don't swear with such words because naweza kusamka. Yani alinitumia mtoto wake akimwimbia akiwa amelala hospitali kama maiti. Hata I feel like kuna moja iko na pipes. I talk with evidence. But it's just because I feel bad I cannot prove it now. Give me time. Aki ya Mungu nitakutengenezesha hiyo simu because of you. For me to prove
Waambie na message zisitoke ndani, waambie watengeze.
nitamwambia do not reset that phone, do not reset. Do kuna picha ziliwachwa pale hazikukuja kwa simu nyingine. I will do that.
Ni screen ndio imeharibika, ni screen.
Yeah. Ni screen.
Anaweza kuchange screen basi na nini zikakuwa zitoke.
Bila kureset, si ndio? Bila kureset.
Ya bila kureset. Mwambie
Because I want to prove this woman wrong. I want to prove her wrong. Yes, that she sent me that picture. I had it already. Nimekuambia hivi. Umesikia round 5, round 4 itakuwa gani? Itategemea live yako, utaingia usiku uanze kunitukana ama na mimi naingia immediately. Ukiingia ufanye mambo yako hata utasikia Pesh. Yani I'm so good. Hebu ona, yani so good. It is because you keep mentioning me every day. Yani I give you, I want to match the energy. I can be a fool ninyamaze 1 2 3 time nione mimi siwezi kunyamaza tena. Guys, mimi niko hivyo na nishasema kitu kimoja. Nitakupatia 1 chance, 2 chance, 3 chance, 4 chance. Hata nikibuliwa mahali kazini, 5 chance napiga nduru kila mtu anakuja. Na kupigia nduru yani unaona ni kama na make sure ambulance imefika na polisi wamefika. To handle you. That hivi mimi ndio nimeumbwa. Lakini kwa nimekupatia 5 good chances uone kama mimi ni mjinga. Umenisikia vizuri? I try to be good but
anasema Mary anasema na hapa umedelete side moja, ana type paragraph after paragraph, yani anamaanisha kwani alikuwa akijizungumzisha yeye peke yake?
aleta side yangu hapa ameni hapa I think nimeandika naweza rudi hata niweke hata yeye atakitaka kuja kuexpose. Hata ukiandikwa hivi mtu amelala na coins sijui 100K sijui utafanya nini huwezi kuchukua hizo coins.
Utashikanisha tu.
Sisi utasema amelala tukufe ama
Utashika si tuko Pesha na expose differently na mi yangu ni differently.
alete side yake. Unajua kwa nini expose hivi tusi?
Alete, aende alete side yake, tumpe kazi alete side yake.
Tumpe kazi alete side yake ya expose. Yes. I want that.
J-Back, huu mchezo utaki hasira bana.
Hautaki hasira expose. Sasa ndio nikuje na more and more. Tuendelee mpaka mahali una confess uko na mavi.
Expose kwako na huko expose iendelee zaidi.
Tuende, sitaki mchezo uishe. Yaani kama uko na nguvu tutolee.
Hamna.
Na nataka kuwa peke yako.
Auishi eti kila wakati akifungua live akianalyze anatutaja na sisi kila na huyu atakutaja kivyake Pesh na mimi nakutaja kivyangu, utakuwa na amani nakwambia.
Yes.
Utakuwa ukizunguka kote kote ukiangalia kama sianamu ya kutaja na kutaja tena na picha yako hapo.
Aya. Nimewaambia saizi endeni kwa Shooting Star.
Tena na conversation yako.
Endeni kwa Shooting Star saizi. Click Shooting Star.
Nyote endeni kwa Shooting Star saa hii watu 343.
Enda uangalie picha any mahali ameexpose Ekesanake, utampata kwa live, ako na simu nyingine hapa chini. Hata guest anaongea kitu, yeye hata shughuliki. Anaangalia ni wapi watu wametuma coin, ni wapi huyu amerusha simba. Akimaliza kama ni best yake anamwambia kuna mtu amerusha simba mahali. Hata kuna mahali wana discuss sijui Geoffrey amerusha sijui simba amerusha sijui Roach. Alimrushia Roach, mimi sijui. Niliona clip mahali akidiscuss simba Geoffrey amerushia Roach. Is it true? I don't know. Yaani yeye ndiye anajua mahali simba imerushwa, nani amerusha, saa ngapi, kwa nini imerushwa. See you are like you are struggling too much. Get a life, go get laid, you know.
Go do something. Go get laid and rest. I beg. Go rest. Ah. Nakwambia ningekuwa nakula ningekucharaza vizuri.
Shida zetu Pesh.
Eh? I'm tired, guys. I am tired of this woman playing victim. Nimesikia vibaya kuplay hiyo clip, like kusikiza hiyo clip ati anaambia Kapunye walinifungulia live wakanitukana, mi nikawa ignore. Aya, Sianama akaendelea kunitaja. Na uambii watu umetukeshea na mama zetu wewe na watoto wetu, uambii watu hivyo? Wewe uambii watu.
Bana
Wewe uambii watu. Kwa nini unaambia watu ati Pesh anaeka bwanangu? Kwanza kwa wapi bwanako ni mweke? Acha tu nikuache. Yani sometimes I don't want, but you force me. Unaambia watu Pesh anaeka bwanangu amelala hospitali akicheka. How is that content? Wewe ulieka Karina akiwa amelala hospitali. How was that content, motherfucker? Yani how was it? Yani why don't you see it? Ulieka Karina wangu amelala hospitali. Na kupatia Kenya unanipatia. Umesikia? Nimekwambia mimi ni mbaya. Guy. Unijui kumbe wewe. Always a victim. Huyu mama nijui. Mimi ni mtu mzuri kama unisumbui. Hebu niwache uone kama nitakutaja. Sikuwa nakutaja siku hizi. But uliona Kapunye amekimbia, hakuna mtu, ukasema wacha nianze wale wajinga.
Anataka sympathy card ili apate magifters na nimesema kuna siku ulisema I'm the woman kind of Mwiti, ulisema na hiyo kitu nimeibeba.
Yes.
Ulisema ulikuwa unataka upate sympathy card vile unaona wanasianama na Pesh, kila mtu ili kuja kugiftiwa.
That is manipulation tactics. Umesikia? Unaona sasa venye mimi nimerushiwa gift hapa.
Manipulation tactic.
Sasa nikwambie manipulation.
Na hapa tumeona vile kazi yako ni kucalculate masimba. We kazi yako ni tamaa, we ni mlafi Jibak, we ni mlafi greedy.
Yes. Hapa nimerushiwa jet, siza. Mama Sita, hapa nimerushiwa jet, nimerushiwa maflowers, akirushiwa. You see how I am loved. Nyinyi mko rejected. You see how I am loved.
Exactly.
Nani amesema mimi nimerushiwa?
Sasa
Umesikia nisema I am loved? I am loved by my family.
Barbie, nimeona umefika Barbie. Ingia na usome comments vizuri vizuri Barbie, ambaye ulikuwa unapanda pale kwa FYP. Ukisema mbona mnatukana watoto, ingia hapa kizimbani sasa uangalie vile watukana watoto watatukana shame.
Mama Sita, ngoja. Mama Sita, sikiza. Sikiza. Mimi, guys, this is manipulation tactics. Like wenye nimetumiwa gifts, niambie watu, you see how I am loved? Mnanionea wivu. I will not put such a sentence. Hiyo ni manipulation tactics. Ama mjui? Ndio mrushe gifts zingine. My family loves me. Umesikia bwanangu akinishikashika matako huku na mkundu. Akinibofya bofya matiti. Akiniambia food imeiva toka kule na nitombe. Umesikia moja sikia? Those people love me. Karina, my family. Hapa TikTok tuko kupass pass time na ku sijui hata niseme nini. Mimi I'm not looking love here. I like ati unasikia anatoanga hiyo word. They are rejected. Guy! Rejected by who?
Rejection pia ni tactic. Ala, wacha nikwambie rejection, wacha, we are very much rejected and we accept rejection.
Yeah. Manipulation tactics.
We mbona u accept rejection? Unaiforce by fire, una manipulate. Ushaiona watu hapa wakimanipulate, watu wanakubali rejection. Wewe umerejectiwa na ukari utaki, wewe umekuwa kaa glue. Umerejectiwa, umerejectiwa. Jana umehanga, tunajipendekeza kwa huyo Diana ndo asione ubaya wako. Eti unatukana Kunis, unamtukania Kunis Diana. Eti wewe Kunis, sijui Diana alikufanyaga nini? Diana alikufanyaga nini wewe Kunis? Ati unatukana Kunis on behalf of Diana ili Diana aone vile unampenda zaidi. We are counting days, oh. We are counting days, oh.
Diana hata akuteteangi vita zako. Diana ukinicharaza anakuanga amemute, akuteteangi vita zako, anakuambianga leave this woman alone because Diana anajua.
So, exactly, jana alikuwa amemute.
Guys, kuna clips ja record nimepita pita tu, sometimes nasenga tu sina hii time. But nikukolia vizuri. Kuna clip nimepatana nayo Diana namwambia by the way wewe ndio ulianzanga Pesh. Unajua hivyo? Kwa nini yani? Ilikuwa by the way nikipita nikapatana nayo mahali but sikujisendia na nitakutana nayo nikuja kuicheza. Diana nakwambia wewe ndio ulianzanga Pesh. Wewe ndio mchokozi. You always start and play the victim. Jana amekwambia leave these women alone.
Yeye kila anaanzaga kisha na play victim. Kazi ni kujishuku, paranoia kati yao marafiki wake wote including huo Penny, sijui Pekemi. Kemi wana kichwa kama ya nini ya mpira wa rugby. Wewe najua ushashukiwa.
Kemi anamaliza yogurt kule ya wagonjwa. Anakula mayogurt za wagonjwa, anakula food ya wagonjwa, mgonjwa analala njaa.
Amefura kama maandazi. Mwanamke amefura na kaa sijui nini na kichwa kama ya piramidi. Inaitwa nini? Umeniambia nini ile mpira ya inaitwa nini? Inaitwa nini ile mpira?
Mpira wa rugby, rugby.
Mpira wa
Wajua mpira wa rugby waga oval Pesh.
anakaa mjamzito. Hata hajatajwa.
Waga oval.
Wamesema nini? Wameniambia nini?
Hajatajwa.
Hatukutambui wewe, umesikia?
Sura kama kisimi cha Jeibaka ambacho hana.
Wewe fanya shifts utume allowance. Bwana keke sana ke anangoja allowance. Afeed bunch, afeed watoto wake 20. Nimekwambia wacha nikitengeneza hiyo simu. Hiyo ndio iko na mali ananiambia Lisa ni ex-wife. Ex-wife ananyemelea anashinda kukuja hapa kwa nyumba. Ex-wife.
Eh, atongwe.
Anakuja kwa nyumba wanakunywa pombe na mzee wake. Atakosa kukuja na unashinda TikTok 54 hours.
Eh, lazima aje.
Atakuja ampatie kuma. Ex-wife atakuja ampatie mzee kuma.
Ndio.
Makende imepoa.
Alafu ndio na amesa Pesh.
Juu ushiki makende.
Yeah, ye ujikojoleaga. We utakaa vipi na mtu ambaye ujikojolea?
Nakwambia hiyo simu nikitengeneza wewe utakimbia kwa TikTok.
Anaekaga Macintosh kitandani.
Hapo ndio ananiconfessia.
We kumbe umeshare vitu vingi hivi na Pesh.
Yeah. Nakwambia Monday nikirauka. Monday, si nikwambia niko na 6 days free. Monday nairauka kuitengenezesha kia Mungu. I swear to the living God.
Na nilisema tu guys, I told you. Juu Pesh mimi aliniambia hii kitu. Aliniambia privately, huyu asikwambie kitu mama Sita ameshare na mimi vitu vingi, anachokesha umwa. Pesh told me na nikaja na nikawaambia amski. Pesh aliniambia na msave.
Unajua, wacha nikwambie ingine. Unajua alikuja akaniambia huyu anasengenya sistake, anasengenya sistake. Alikuja ananilia, Pesh, nimekatiwa wifi. Unajua mtu mwenye ameolewa na mzungu mwenye ako na stepson, sijui nikamwambia yes, sistangu ameolewa na bwanake na kuna stepson mkubwa. Na wakifika age ya 20 ukileta girlfriends, you can go out. Ama we ni mtu mzima, you can have your own house, you can nini.
Yeah.
Asa, lakini unajua sistangu has a say because my sisters bought a house, like they've bought her house with the husband, so she has that voice. Yeye haezi ongea, she's a bitter housewife, she brings nothing nada on the table, so you don't have a voice in that house, you see. So that is the difference. So nilikuwa namwambia, like alimwambia out ni nje, you are a big boy, you can come here, lakini hawezi kukubali. Like imagine mama Sita ukubali kijana wa ex, kijana wa mzee wako akuja na bibi yake, wakuja wapike, wawaachie mapani machafu hapo, akwambie chukua matakataka, like akuruli na kukatie wifi. Will you be happy? Will you live like this? So nikawa nampatia mawaidha, hata nakuja kuniambia alikuwa anasengenya sister yake, ako na stepson.
No.
You the craze wewe, you the sick. I was trying to help you because sister yangu hawezi kubali tabia kama hizo.
Alisema tulikuwa unasengenya sistako.
Alimwambia go out.
Una wazimu wewe.
Ni wewe una wazimu wewe. My sisters are my role model.
Unafikiria Pesh ni wewe?
Alikuja kukutukana sistangu mwingine, alimwa hebu muangalie saizi mali yako. Alikuja kutukana sistangu mwingine hapa. Ati sijui huyu sistake sijui ameachwa na mzungu. My sister is a single mother. Her kids wako Riara Group of Schools International. Enda kwa page yake muone. Utafanya kujiua hata. Utafanya kujua a single mother. Nilikuonyesha mshahara wake 10,000 fucking euros hapa Germany. Hata bwanako mpaka akufe ndio apate hiyo mshahara. Wewe unasema nini? Wewe unaniambia nini? And you have the evidence but you can't expose. My sisters are my role models wewe. Hata Raf Muli knows it. Muulize. Wewe unaniambia nini wewe? Anaendanga Kenya every weekend. Saizi hata ku Kenya. Enda saizi muangalie uone. Enda saizi unafuatanga page yake kama mkundu. Enda saizi uone mali yako. It's written Riara International School. I can prove to you. Riara International School. Group of schools. It is. Tena wanafanyanga British, wanasemanga British, hii British nini? System ya British.
Syllabus.
Yes.
Syllabus.
Syllabus. Yes. Ai.
Kuna mtu amesema Riara ain't an international school.
Hata yeye aliniambianga hivyo siku moja na Sudo.
Mama County.
Sudo yeye inaitwa Shine. Unajua ile Sudo ni yeye mpaka iko na Barclay lakini ameangalia chini.
Pengine huu ni yeye.
It is, nimekwambia it is. Riara Group of Schools. Enda uangalie. Na uangalie fees yao, na uangalie syllabus yao. Ati amekuja ku expose sister yangu. Sijui nini, sijui ati anafanya nini, sister yangu sijui amepeleka watoto Kenya, sijui amefanya nini.
Mshahara ya sistangu wewe nimekwambia bwanako haezi pata mpaka hata akufe. Eh, imepewa warning mbona?
Ati it follows Cambridge International curriculum.
Of course.
Yes, and if any school follows Cambridge International curriculum, then that's an international school.
Naonanga masomo yao. Pale unakuja na ngodi sijui. Hebu enda uangalie fees huko. Alafu unakuja kuchora na sister. Nikwambia they are all my role models. Umesikia? Ama ngoja ni mute kidogo nikuweke evidence it is an international school. Hata imeandikwa Riara International School. Should I do this? No, I don't have to. I don't have to prove to you.
No, forget about it.
Because she sent me everything. Hata kwa kibao ameandika pale Riara International School. I don't have to.
Probably uadvertise hiyo school, watu wapeleke watoto wao hiyo school kama na hela.
But it's a very nice school. Unafuata nini hiyo British whatever. You can Google. Hata nakuja natukana sistangu.
Syllabus.
Huyu ni mtu alikuwa ananiambia, we, it's an international one of course. And mimi nilikuwa namwambia venye sasa nilimwambia ati sistangu ni single mother na naonanga venye nyako analia, I am single, I am single. I wish they could know how she, by the wacha niwaambie sistangu hata hajawahi chukua Kindergeld. Ukiona mtu anasikia uvivu ya kujaza makaratasi apewe Kindergeld. Hey! My friend, my friend. Kindergeld ni pesa ya watoto. Yani anakwambia I don't have time to fill this shit, nipewe pesa ya watoto. Yani ana haja hiyo na pesa. Hajaishika Kindergeld hivi. She didn't have that time to fill. Yani hana haja nayo. That is my role model. She's a single mother. Yes. Enda uangalie kwa page yake juu unamfuatanga kama mkundu. Nimemuona kwa ndege, sijui anaenda wapi. She just catches flights. It's international school sasa na yeye alisomea Kiroko. Hapo sasa. But that's not even the topic.
She catches flights, she doesn't catch feeling.
The topic is sasa nilikuwa namtumia hizo vitu. Ananiambia we ai alimake it aje hapa hata amebakisha kidogo akuwe doctor. And you know and you have all the evidence. Lakini huwezi kuanika.
Pesh soma.
Unasikia wivu. Saa hiyo ndugu yako umemleta ametoka Denmark, umemleta kule, ameolewa na mzungu mzee mwenye ananuka.
Pesh soma.
Unakuja kuniambia nini?
Nakwambia huko Denmark. Kumbe Amolo anamzungumzee.
Eh, sister yake ndio last born. Si yeye last born. Kuna sister yake mwenye ako Denmark ndio last born. Ameolewa na mzungu mzee. Hata alitumia mpaka picha yake ya wedding. Alikuwa ameweka no, hakunitumia.
Ala, mi ujua gati yeye ndio last born, mamake aliniambia.
Alikuwa ameweka kwa WhatsApp. I think ni sister yake ndio last born mwenye ako Denmark.
Je, mamake aliniambia yeye ndio last born.
Akaniambia sijui
Aya, anyway.
siko sure, siko sure.
Sijui nani anasimama ama ni yeye anasema ukweli.
Yeye na sister yake sijui, sikumbuki vizuri but kuna mmoja sijui nani last born. Hebu ngoja ngoja nitakwambia. Ah, ni kama ni yeye.
Ni yeye huyu.
Nasahau Kenya aliniambia. Hapo sikumbuki.
Mamake aliniambia nani huyu J-Back ndio last born.
But yeye mwenyewe aliniambia sister yake sijui amekuja Denmark, amepitia sijui Spain, sijui amepitia wapi, akapitia sijui Italy, alikuja na zile ndege za mzigo. Amekimbishwa, amefichwa, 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 akakuja kufichwa hapa Germany. Sijui akaenda kujificha wapi ndio akaolewa. Wewe unaniambia nini wewe? Wewe unaniambia yani, what are you trying to tell me? Like you dey hear yourself wewe? You dey hear yourself wewe? You have a long way to go.
Shooting star maybe wa baba mwingine.
Stepsons wenyewe yani ukinitukana leo tunaanza mpaka mwanzo mahali mamako anakatwa na panga. Unajua kuna mtu anataka kwenda kumkata na panga kwao, mamake.
Ati babake? Mamake alikuwa anataka kukatwa na panga.
Ah, kuma la msenge wewe, kwani nianze kuweka tena ama tuanze?
Mi sijui, emu nipe hilo simulizi ehe.
Tuanze. Hiyo ni fifth round. Tunarudia, hiyo ni fifth round. Kwani tukitoa sasa tutafanya nini? Mtu anakuja anakata kata mamake na yes,
Ah, sawa. Ah, kumbe mamako alikuwa akitaka nishaichukua hivyo hivyo vile iko bila evidence na paa nayo juu.
na wachanga kale ka CCTV kake.
Mamako alikuwa anataka kukatwa na panga.
Alafu saa hiyo brothers zake hawaendi nyumbani wakakaa na mama yako.
Nishaikram hiyo.
Imagine uko na brothers, mama yako anataka kukata na panga
Ehe.
and they can't even go juu hawaongeleshani. Mimi hata ingekuwa kijiji mzima polisi wameteremka, yani security imeteremka. Wewe unasema wako anataka kukata na panga na ndugu yako anakuambia hatuendi. What kind of a family is that? Na uko hapo ukiaddress watu na familia zao wewe. Wanajisikia wewe unataka round 5? Na kuja na round 6 na round 7 utatoka TikTok. I'm so bad. Hata sija kukanyaga bado. Hapa nakusalimia tu. Umenizoea sana by the way. And it's too much.
Pesh,
Yes?
Ebu is spread out alafu finally ufanye before Christmas ndio tukuwe na Christmas mzuri.
Unamaanisha ile simu yangu?
No, schedule hizi mavitu zake. Lazima tuenjoy Christmas.
Oh.
Nataka tu one day tukuje tukunywe pombe vizuri.
Hayo kari. Nyinyi wambea yawa. Mnataka tukule Christmas hivyo? Hata mtaki amani Christmas jamani hata kidogo.
Sitaki, si Mungu ameturelease. Huyu mwanamke kuna siku aliongea, nilikuwa nimeweka picha ya kijana wangu. So you know how sometimes I post my kids, I remove it, I leave it there. Aliongeanga vibaya juu ya kijana wangu and I wanted to say something. Mtu akanikujia inbox. Me, I didn't know she had a child called Travers. Akanikujia inbox akaniambia, yo mama ako na mtoto maybe around hiyo age mita kijana wako na huyo mtoto wake ni ako na issues, maybe hiyo ndo kenye imemtrigger, mwachie tu. Nikamwachia. Alafu kuna siku mi tunapigana na Diana, yes, sijui ameingililia wapi na hiyo sura yake,
Huwa ana try sorry, endelea.
akakuja akanifuata kwa ati is my witness, the people were there my witness. Akaniandikia hizi vitu zake zenye shooting star amekanga amepin, sijui nilibakwa sijui na nani. Nilimcheka, nikamwambia dada, wengine wetu we grew up in very loving nice family. Hata hizi tunaongelea tumekuja tukujua tukiwa wakubwa. We didn't even know these things used to happen. I have a very loving like stand up father, hata huwezi ongea juu yake hivyo. Pole kama ilikufanyikia, I can't relate. But sasa hiyo matusi yeye kutukana nayo watu ametukana nao mababa za watu, ndio jana nilisikia mkisema hizo ndio vitu zilimfanyikia, nikasema we,
Yeah.
Yeah, huwa anafanya projection, si uongo.
Yeah.
kumbe mtu ana project vibaya hivyo. Me, I had a wonderful father.
Yeah.
Hata hizi vitu mingi zinafanyika, we are learning them online. We didn't see these things in our families.
Alafu amekutukania mtoto wako, alafu anasema watoto wako wanatukanwa. Kwani watoto wake ndio watoto, watoto wako si watoto, watoto wengine si wengine. Ehe, mwingine huyu hapo umemtukania mtoto wake. We J-Back, alafu unaenda kumwambia sijui ame nini, amebakwa na nani. Kumbe wewe ndio umebakwa kisawa sawa na baba.
Aliniandikia comment clear, ati aliniambia umesikia mtukana watoto wako? Nikasema sijasikia na sijali kujua. So nili take serious wakati majirani alikuja akaniambia, majirani akaniambia lakini wewe usiingililie, but nilipata kama mtu ameshaingia inbox yako akaniambia huyo mama ako na mauchungu mingi, please mwachie. Nikaacha. Hiyo alitusi babangu, aliniandikia comment.
Ulichukua hizo screenshots.
I don't, ye mwenyewe ukimuuliza atasema she did it.
Hizo
Ilikuwa kwa ati, muulize, she's honest about it, she did it. Akaniandikia, nilicheka. Nikamwambia I'm sorry but that's not my experience in life.
Alafu kwanza subiri, Mwaheven ameniambia kitu. Asante umekuja. Mwaheven, Pesh, Pesh uko hapa?
Yeah. Yeah, niko hapa.
Mwaheven ameniambia hivi, sikiza, sikiza umbea. Kumbe huyu mwanamke aliendaga Mombasa, alipelekwa na mwanamke mmoja anaitwa Mama Sharon, anaitwa Eva, sasa anaishi sijui Norway. Umenifahamu? Alipelekwa Mtwapa kutafutiwa mzungu. Ameshafika Mombasa kupiga ukuro.
Huyu sister mwenye ako Denmark. Nani sasa huyu mwenye ako
Mimi Mwaheven ndo ameniambia na nikakumbuka nikashikanisha story ya Mwaheven. Sikiza Pesh, aliniambiaga kuna mwanamke mmoja yuko Norway alitumwa mboga na mamake hakumpa, na kaniambia anaitwa Eva.
We, huyo wa Norway namjua.
The same.
Huyo wa Norway ndiye anatoanga siri zake.
Si ndio huyo wa Mombasa, huyo wa Norway alikuwa Mombasa.
Huyo wa Norway ni yeye alipatianga address ya Gesana yake alipatianga nani ile address yake akapatia Nyako kina Peter Kioi. Mnakumbukanga? Huyo nasikia ametoka like they are like 3 minutes anaishi kwa village 3 minutes, nyumba yake iko 3 minutes hivyo.
Yes, yes.
Huyo ndiye alitoa siri zake zote. Unasema huyu wa
Na
Na vile
Denmark
ametoka Mtwapa.
anakazana kutokana na watu malaya, anasema sisi ni malaya wetu, tumeishi vizuri na wazungu. Wazungu si wote roho mbaya, ni the same way wote si wazuri. Yeye ameishi vibaya na mzungu, alienda kutafuta Mombasa, na sisi watoto wadogo tumekuja tu na wazungu tukikula raha zetu. Unatuonanga uwivu na sasa sijui ni kuolewa na mzungu. No wonder. Hey, dada tuache sisi, Mungu alitupenda, alitupatia maisha
Yeah.
kwanza
mazuri. Sisi watu wetu siwezi.
we, nilienda Shooting Star nikasikia sijui ni Kemi na yeye wakisema tunamuonea wivu juu ako na ndoa nzuri. Wacha nicheke please. We,
Aki Pesh, Pesh tuliweka picha kama amevunjwa mguu wake, hata wewe ni mnafiki aki.
ngoja nicheke please.
Pesh tulileta hata kama mabia zime nini wanapigania macrates za bia.
We, hebu ngoja, yani tunamwonea wivu juu ako kwa ndoa, yani ndoa mzuri.
Ngoja nitengeneze simu ndio akimbie kwa hii TikTok. Nakwambia alikuwa ananiambia, ona mzee wangu ananipigia. Ona mzee wangu kule downstairs na crate tatu za pombe. Ona huyu leo akulaliki. Nikajua sasa ni mavi, mkojo, mzee anakunywa na anguka. Alcoholic. Yani nakwambia hiyo ndio stress anampa. Yani ushiona alcoholic, Egesanake mwenyewe ni alcoholic, lakini unapata mtu mwingine alcoholic more than you. Hebu niambie situation ikoaje? Hebu niambie yani situation, wewe ndo uko alcoholic lakini unapata mwingine mwenye ako zaidi mbele yako. Hamna maisha pale. Bitter souls kwa nyumba.
Si anasemanga yeye akunywi pombe. Mimi sikunywi pombe na nimeona hapa hivi kwa text mali ameandika alikunywa hadi akableki. Ah, na kina Okaro ndo mimi sikunywi. Na uliandikia hey, dada.
Wacha nikwambie Okaro. Okaro, acha nikwambie, hakuna siku alikuwa anaingia live na nishaileta hizo my evidence. Sitaki kuanza tena, lakini ikikuwa round 5 nitazianza tena. Akiniambia yeye bila pombe hawezi. Nishaileta, nishai expose. Lazima apate confidence. Huwa anateremka chini anachukua yule kijana wa mzee ananunuanga vodka. Wanakunywanga vodka kijana wa mzee. So kama anateremka chini anachukua vodka anaweka, alafu anachukua zile bia za mzee wake anaongezea, alafu anafungua live, anaanza kuaddress watu. Hivyo ndo anafanyanga, anapiga shots ndio imchangamshe, bila hivyo hawezi. Nishaweka evidence and it's the truth, na hiyo ndio confidence anapata. Mimi naweza kutandika 5 days hapa bila guest, bila pombe, nafanya break na kula kama unataka, bila nobody. Yani hivyo ndio wewe you have to drink ndio uchange mind yako, ndio utukane watu. See your life. Unataka kuja hapa kwenye address kuambia watu ati tunakuonea wivu, ati tuko kwa ndoa. Hebu listen to yourself. Ndoa gani? Ndoa gani yenye mzee anakuacha the all night? Guys, yani ni ndoa, hebu please explain to me like a small baby. Ni ndoa gani mzuri yenye mzungu bwanako atakuacha the all night ukeshe, alarm zilie 6, amka akauze mkate, alafu ingie kitandani ulale. Usiku arudi tena uvae makeup, ukuje live tukane wazazi na watoto, upate coins kidogo umpatie mukule kidogo hapo, upatie zengine J aende ununue zengine Pampers, mukimaliza muji confront hapo na maisha yenu hoe hae. Ni ndoa gani nzuri hapo guys? Hebu explain to me. Ndoa nzuri, watu wako huko wanaogelea, watu wako huko wako wanafanya vitu zao, wana watch Netflix, wameshika na makende. God forbid. Sasa makende imetoka wapi?
Nachoka.
Mimi nchoka tayari, nishachoka hapa nilipo. Ninchoka, waogopi. Waogopi.
Na sio shauri zetu. Sio shauri zetu bana, sisi tuta expose kitu ambacho tunacho kukuhusu wewe, manake wewe ni bully, wewe ni instigator, unajua ku instigate hate, wewe ni manipulator, wewe you're just a jealous motherfucker mapaka, yani wewe tu ni mtu ovyo. Wewe ile kitu kumbe umekuja umesema mwanamke wa watu Okaro eti kuwa amebakwa, kumbe wewe ndio ulibakwa. Wewe unamtukania Okaro mwana mtoto wake, kumbe mtoto wako ndio dhedhe adhadhidha, anatupa mavi anagonga kwa ukuta.
Na unajua ni yeye alibakwa kwa nini?
Hey.
Okaro, acha nikwambie kwa nini alikwambia hivyo. Because yeye ni bastard, alikuja na mamake. If you didn't know.
Huyo mtoto wa kizungu huyo, si mtoto wa Carlo, huyo mtoto wa kizungu
Egesa. Na wacha na huyu wa kizungu. Nasema yeye mwenyewe Egesanake.
huyo na J Paka.
Yeye ni mtoto wa bastard.
Nakumbuka mamake aliniambia hiyo kitu kweli, ananiambia hiyo kitu. Alienda hey, we hiyo story kwanza nitakuja itoa.
Yaani mamake aliolewa, unaona venye unaweza kuzaa alafu sasa ndio ukaolewe.
Nimekumbuka.
So yeye ni mtoto wa bastard.
Yeah.
Ajui babake mzazi, biological father, ajui alienda kwa ndoa na mama yake. Unaona? So akiambia watu walibakwa, maybe alibakwa na huyo stepfather, because huwezi kuwa unaambia watu wamebakwa na una evidence. Huwa ana project exactly vitu zenye zimemtendekea, na nilishajua kwa nini, because ananiambianga Kibogoyo hana meno ya chini, ana edit anasema sina meno. Nikiangalia ananiambia mtoto wake, kama niweke mtoto wake hana meno,
Ye mwenyewe ndio hana meno.
mtoto wake akiuma maembe baadaye huuma mawili.
Hana meno, aligongwa na huo mwanaume wake, wala huo Mwafrika. Huo mwanaume wa Kiafrika alimgonga kisaa sawa. Hana meno.
I feel huwa anatoa stress yake.
Ye mwenyewe hana meno.
Yeah. Anatoanga stress yake because anashinda ananiambia sina meno, na huku kwa inbox ameniambia mtoto wangu akiuma maembe meno inatoa damu. Yaani meno yake imemsumbua, ingine zimeng'oka. So I feel ni kama huwa ana project hiyo bitterness atuwekee, ni kama ndio asikie vizuri, alale vizuri. Wewe you can't tell me Nash yet. Who are you?
Ni kibogoyo hana meno. Anaga meno, hana meno huyu Jpaka.
Na saa hiyo ananiambia sina meno, amekaa na kibogoyo.
Uligongwa na huo babako watoto wako weusi. Manake kazi ulikuwa ukienda kugawa kuma bure.
Ulikuwa ukienda kugawa kuma bure, kisha waje kuambia watu bure, hata si ya kuuza.
Sianam, Sianam, Sianam na Pesha.
Eh? Ha?
Ya?
Ai, sasa nimetoka kutombwa.
Imetosha. Eh? I?
Ambieni huyu Chebukati.
Enda ukatoa mapunguze hasira wewe, wacha kulala saa. Unasikia sasa nanitoka kutombwa. Wewe unakesha the all night utombwi. Utombwi umekasirika uko busy 24/7 unanitukananga 3 am mali napewa mali 3 am ndio napewa morning glory kumala msenge napata clips unanitukana 4 am.
Nimetombwa
Wewe una maisha wewe kumala nini na wewe? Hebu sikia umetombwa imekuwaje? Ilikuwa tamu.
bwanangu, ai, ilikuwa tamu. Bwanangu ametoka karibu.
Umepiga style gani? Style gani? Style gani?
Tombo utoe hasira na utafute pesa. Tafuta pesa na utombo utoe hasira. Pesa ndio hauna. Tafuta kazi wewe. Uko na mshahara wewe. Kinyocho wewe. Ona ni address kama nipatie round nyingine ndio nikuonyeshe. Sasa nikukujie vizuri.
Mimi naipenda. Mimi nachoka na sio shida zangu.
Ya nani alikuwa ananishangaa na niambia mbona pesha address, mbona ukuji? I was busy. I come at my own time. Nilijua wewe na sitamwambia hata nikiingia live yenyewe.
Nakwambia jana Pesha amenichokesha jana. Si nimemtafuta Pesh pale kwa ile swali ya Kinyanjui.
Sianam,
Kinyanjui alikuwa na swali moja ya ujinga.
Sianam, Sianam, sinyamaze.
Nampendaga lakini. Naam.
Ilikuwa tamu, ilikuwa tamu.
Aya.
Yaani nimetoka karibu wanawa. Ilikuwa tamu bwanangu, yani ameleta mtoto.
Oh, sio kuma inawaka moto. Wanawa.
Eh, nakwambia
Mama. Wanaona inawaka moto hiyo, inapiga firimbi.
Sawa, nimeona.
imewaka moto. Nakwambia ala we ile utamu nasikia na bado nampatia raundi ya pili nikitoka hapa.
Pesh. When you calling me?
Alafu hasira inaisha. Haya. So guys, kama I feel like saa hizi hata mimi nitakwenda kuoga, nipike steak yangu na kamchele, nikule, alafu nifanye 1 2 3. Nikiitwa round 4 ita depend na kuja mzima mzima. Yani sina, nimesema niko na 6 days free. Ushaisikia 6 days free to do nothing unless tu yani niseme I just want to come to work. Yani hata ni mtu akikuwa mgonjwa niondoke niende, yani juu nimechoka kukaa kwa nyumba. 6 fucking days free. Inasikiaje? Opening live. Yani I have 6 in case ukinichokoza after 6 days ukinichokoza sitakujibu for almost 1 month. Lakini nimekwambia hizi 6 days don't try me. I have the all time for you. Try it. Na nimekwambia kitu nakuja leo.
Wacha nikwambie Peshi, kukuwa na bwana kwa nyumba, kukuwa na bwana kwa nyumba, yani anajaribu the whole day ati sukuje sukuje sukuje, nakwambia unasikianga utamu, unamkataza lakini at the end of the day unampatia we, hiyo kitu iko tamu. Sasa inaenda kwa neighbor. Chekesha wewe Chebukati, bwana wako hata akugusi hata siku moja. Akugusi hata siku moja Chebukati, akugusi. Oh, nimetoka kutombwa sasa nimesikia utamu na
Sawa sawa. Wa Maria.
Kwani mmefika wapi?
Nimesikia. Nimesikia mama Sani kama ameanguka.
Nikuulize sasa, Pesh, nikuulize sasa, kuna kitu naona kwa nini yako hapo kwa skrini yako, kwani hiyo ni kichwa nani na ni we?
What? Kichwa pomblo, kichwa pomblo. Hii ni kichwa pomblo ekesanake. Ekesanake ni mukikisi, ekesanake ni kitu kimekatwa. Mwanamke mwenye amekatwa kinembe usini. Ya.
Sasa hiyo ni mapua yote, hii ni mapua.
Sini mapua, sini Chebukati. Na kichwa kubwa kama dafu. Unajua dafu?
Oh, huyu ni Chebukati. Ngoja kwanza, ni Chebukati.
Ya. Komo la kichwa. Yes. Hapa ni filters imekataa.
So ungesema hivyo, mimi nilikuwa najua, mimi nilikuwa nauliza because naona mapua ni kama kilo mzima hapa kwa kichwa.
Ekesana keke. Mapua kama ya maji safi.
Wacha kuchokoza wengine.
Wadau.
Utacharazwa baadaye.
Kanairo, wadau, nataka kwenda kupika. Alafu thank you so much.
Wewe nani Timacho, nilikuwa nimekuinvite kwa foundation yetu baadaye.
Yeah.
So utakuja next week.
Nipigie simu.
Utusupport.
Nipigie.
Sina kupigia simu, mimi nakwambia na kuinvite. Lazima uchange upe.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.